Naam, chakula kinachokaa muda mrefu jikoni ndio chakula ambacho kikiwekwa mezani kinakuwa na ladha nzuri zaidi. Hivyo basi matayarisho ya muda mrefu ya kipindi cha Sports AM ndio siri ya ubora wake. Naam, habari za asubuhi mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki pendwa cha Sports AM. Mimi Mahmud bin Zuberi, kama ilivyo ada nitakuwa nawe kuanzia muda huu hadi saa 5 asubuhi. Mambo mbalimbali ya kimichezo tukizungumza hapa. Kama unakumbuka, juma hili ilikuwa ni wiki ya kalenda ya FIFA. Matukio mengi ya michezo yamefanyika, ukiachilia mbali mechi ya timu yetu ya taifa ya kuipima nguvu dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, lakini pia mechi za kufuzu kombe la dunia kwa bara la Afrika. Mechi za kwanza zilichezwa wiki hii na tukashuhudia miamba minne ya kaskazini mwa Afrika ikitamba dhidi ya timu kutoka ukanda wa jangwa la Sahara. Na mechi pekee iliyokutanisha timu za Afrika Magharibi wa Nollywood hawa Nigeria na Ghana ikimalizika kwa sare. Maana yake mechi ya marudiano inakwenda kuwa mechi ya kifo baina ya miamba hiyo. Mambo mengi zaidi, lakini bila kusahau jana pale Tanzanite Hall Morogoro lilifanyika pambano la ndondi la kimataifa, bondia Twaha Kiduku akiendeleza ubabe kwa kumchapa Mkongo kwa points za majaji wote. Bila kupoteza muda, basi tuanze na jambo letu la awali kama ilivyo ada. Wiki iliyopita tulikuwa na Juma Pondamali Mesa hapa. Tulipiga stories zikanoga sana kwa busara na hekima, tukaona bora hizi tuzigawe katika awamu mbili, na leo ni siku ya kumalizia awamu ya pili ya stori zetu, na tutaanzia pale pale tulipoishia. Lakini awali ya yote, kwa faida ya watazamaji ama kwa faida ya mtazamaji, twende tukamtambue Juma Nassor Pondamali Mensa ni nani?
Juma Nassor Pondamali Mensa alizaliwa Oktoba 9 mwaka 1962 mtaa wa Tabora, Ilala, jijini Dar es Salaam, na kupata elimu yake ya msingi katika shule ya Mlimani Changanyikeni hadi darasa la tatu kabla ya kuhamia Karume iliyopo Magomeni Mwembechai. Baada ya kuhitimu elimu yake ya msingi katika shule ya Karume, akajiunga na sekondari ya Mzizima alikosoma hadi kidato cha 4. Lakini tangu akiwa shule ya msingi tayari alikwisha kuwa mwanasoka chipukizi mwenye ndoto, akianza kuchezea timu za watoto za Danger Hunters ya Mburahati na Aston Villa ya Kariakoo alipokuwa na Mohamed Richard Adolf, mchezaji mwingine nyota wa zamani wa hapa nchini. Lakini timu ya vijana ya Yanga chini ya kocha Mromani Profesa Victor Stanislascu ndiyo iliyomfungulia njia ya kuwa mwanasoka mkubwa nchini. Aliichezea Yanga Kids pamoja na Adolf Richard na vijana wengine wengi waliogeuka nyota wa taifa baadaye, hadi akapandishwa timu ya wakubwa mwaka 1974 kama kipa wa tatu nyuma ya Patrick Nyaga na Muhidini Fadhili. Baada ya mgogoro mkubwa ulioikumba klabu ya Yanga mwaka 1976, yeye alikuwa miongoni mwa wachezaji chipukizi waliokwenda kujiunga na timu ya TBL hadi mwaka 1977 alipohamia Pan Africans ambako aliichezea hadi mwaka 1987 aliporejea tena kwa wananchi Young Africans. Aliichezea Yanga hadi mwaka 1991 akarejea tena Pan Africans ambako aliichezea hadi mwaka 1993 alipokwenda Kenya kujiunga na AFC Leopards baada ya kusukiwa mipango na rafiki yake kipenzi, kipa maarufu wa Harambee Stars wa zamani Mahmoud Abbas. Baada ya misimu miwili ya kuchezea ligi ya Kenya, Juma Nassor Pondamali Mensa akaenda Afrika Kusini kujaribu kucheza soka la kulipwa, lakini mambo hayakwenda vizuri, akarejea nchini na kuanza kupata mafunzo ya ukocha. Pondamali, kipa aliyekuwa maarufu kwa vituko na kujiamini kwake langoni, amedakia pia timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars, kuanzia mwaka 1978 hadi mwaka 1984, akiwa mmoja wa wachezaji walioipa nchi tiketi ya kwanza ya fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka 1980. Huyo ndiye Nyanda Juma Nassor Pondamali, ukipenda mwite Mensa, mwamba asiyeishiwa vituko, na kuna wakati alijitupa pia kwenye muziki. Huyo ni mtoto wa mjini.
DJ Suma, kuna sehemu tumekosea katika wasifu wako
Ndio. Humu unasema tu kwamba zile picha katika kuzirusha zikaja na zingine.
za Saidi Maulidi. Sasa kwa sababu wewe umefundisha Yanga, umenielewa?
Nimezi. Ndio.
Kwa wakati tunafundisha Yanga Saidi Maulidi salikuwepo, ndo zikawekwa.
Alikuwepo.
Umeshanielewa?
Nimekuelewa. Sawa.
Lakini maelezo tumemwelezea Juma Nasoro Pondamali ambaye ndiye vizuri.
Sahihi. Sahihi.
Kwa sera zetu za kitelevision hapa, kofia watu tunaziweka pembeni kidogo. Sawa sawa. Bwana, kwanza mimi watu kila nikija hapa hii kofia hata ukiweka haina tangazo. Hii ni kofia nzuri tu ya Kimarekani na hii, leo ndo naniachia hii.
Haina. Ai, sio ya kwangu bwana.
Hizi za round hizi vijana hizi ndo za kuendea club hizi.
Sio ya kwangu.
Ya, bila jua wewe uwazimi. Hii leo unaiacha hapa.
Hii ya nani yule? Jamaa yuko Uingereza ndio alinipa hii.
Leo sasa unaniachia, wewe umepewa unaniachia. Sawa. Mimi wanakutaga DJ Suma.
Ndio, yote sawa.
Sasa, watu hawajui DJ Suma. Kwa nini DJ Suma?
Nishawahi kuwa DJ. Na nishakuwa DJ kipindi kile nacheza. Unajua bahati katika kucheza kwangu nilikuwa nacheza, saa nyingine naweza nikafungiwa, nacheza nafungiwa. Sasa nikifungua nilikuwa katika disco la Bon City Investment Company. Alikuwa na ma DJ fulani top katika nchi hii. Double K, Triple T, T Means Kali Kali, Chogi Sly, walikuwa kama watatu.
Chogi Sly marehemu.
Sasa mimi kwa sababu Bon City nilikuwa niko naye karibu kwa sababu wadogo zake wale ndio nilikuwa nao pale karibu. Hasa ilikuwa kipindi kile nikiwa nimesimamishwa kila weekend tulikuwa tunaenda katika madisco sengine beach, sengine kwa beach au sengine kwa hapa hapa tulikuwa tunapiga hapa hapa katikati ya mji pale Bilikana, lakini wakati huo ndio kabla ya kubadilishwa jina.
Mbowe Club.
Sasa pale ilikuwa tunapiga vile vile. Sasa mimi nilikuwa naanzishwa katika ile disco la mapema. Kama hivi Jumamosi wanaanza saa nyingine disco la watoto. Kuanzia saa 8, lakini ikifika saa 12 na wachia wenyewe masuperstar. Hata Jumapili kwa hivyo hivyo. Basi utakuta kwamba
Na ulikuwa unagonga ngoma kweli kweli.
kwa sababu zile mashine kujua zimeshapangwa pale tatu, huyu unatalisha, huyu inakuwa iko tali inapiga. Ilikuwa pale kuandaa kitu ilikuwa rahisi tu. Unaandaa, unajua unataka kuwaita vijana huko pale, have a nice day, enjoy safe don't forget your DJ Jimmy Suma, hello there ladies and gentlemen. This is the FM disc sound, never miss it every Saturday. Everybody say yeah, yeah, watoto wanakuja pale.
Everybody say what?
Everybody say yeah.
Jua bwana wali wala. Sawa, sasa kwa faida ambao walikuwa tufuatilia wiki iliyopita, tuliishia kwenye story ile ya Alhaji Sheikh Said Salim Awadh Bakhresa, namna ambavyo alisaidia Pan Africa kuwa na jengo lake.
Ndio. Sawa. Ndio.
Ulituambia kwamba marehemu Tabu Mangara alikataa kujengewa binafsi ghorofa tatu kama zawadi na Alhaji Bakhresa, au sio?
Ndio.
Akasema ijengewe Pan Africa.
Ndio.
Sawa. Je, mzee Bakhresa alitoa mzigo kamili ama alijenga yeye lile jengo?
Ile alisimamia yeye mwenyewe.
Lakini halijawahi kuisha lile jengo.
Ndio, lakini yeye furaha yake kwa sababu mzee Mangala alimsaidia mzee Bakhresa kuokoa, alikuwa zimekamatwa sukari zake. Na wakati ule unajua alikuwa na mahoteli ya chai, kutengeneza chapati, maandazi, marage, unaona. Sasa yule baada ya kuona Pan Africa na wageni wao KMKM wanakuja huku Tanzania bara. Sasa kwa Pan Africa walikuwa hawana club, walikuwa wameokolewa na bendi ya taarabu Egyptian.
Egyptian.
Sasa walikuwa wapewa chumba kimoja tu kama club. Nao ndio wameanzisha ile timu yao. Sasa wakaenda kumuomba bwana mzee Bakhresa, tunaomba bwana, sisi tuna wageni wetu wanakuja kuwafikishia hatuna kama mimi mwenyewe hapa ndo nimefiwa. Yaani nyinyi mnaona kwenye msiba mnakuja kuomba majamvi. Kama sasa mzee, si hatujajua matatizo mengine ndio labda saa nyingine mimi mali zangu zote zimezuiwa. Unaona, na waheshimiwa mawaziri hao wanasema kwamba mimi mhujumu uchumi. Sasa mimi hapa mali zangu zimekamatwa, mimi nichukue wageni wenu itakuwa ngumu kwangu. Akamba, sasa kwa hilo mbona jambo dogo dogo vipi? Kesho mimi na wewe basi tuongozane tuende kwa Mheshimiwa Rais Nyerere kwa tu Msasani kule. Basi wakakubaliana mzee Mangala na Bakhresa wakakutana, wakaenda mpaka Msasani. Wakaenda kule wakamkuta mzee, wakakaa wakaongea, bwana unajua sisi timu yetu tumeanzishwa mpya na hapa mfadhili wetu ndio huyu una Bakhresa. Lakini sasa yeye unaona yeye katika mali zake zimekamatwa. Mheshimiwa Rais akamuuliza kama zipi? Akaambia unaona ana hoteli zake kakamatwa, akaambia mhujumu uchumi na alikutwa tu na magunia 100 ya sukari, basi wamemfungia. Akamba Mheshimiwa akainua simu kapiga juu, akampigia Nyerere, marehemu Nyerere.
Marehemu Nyerere. Akampigia simu waziri husika.
Waziri husika akampigia, akamwambia bwana, nasikia mlikamata mali za mzee, ndio, kwa hivyo naomba kwanza sasa hivi ziachiwe. Kweli zile zikaachiwa. Kuja kwamba yuko free, kurudi huko akafurahi sana. Wale wageni wakaja wakapokewa, wakala sana vizuri, mabiliani nini kwa gezani, baada ya kumaliza wakaondoka. Basi baada ya kuondoka yeye akamfuata mzee Mangala, bwana, katika kitu hichi umenifurahisha sana kwa sababu umeniokoa katika mali zangu, sasa hivi ziko free. Sasa mimi bwana, furaha yangu nataka tukujengee gorofa. Unaona? Kwa sababu mzee Mangala naye alikuwa anakaa mtaa Swahili. Akamwambia, gorofa ukishajengea mimi kidogo basi ndio furaha yangu itakuwa vizuri. Akamwambia, mimi si unajua sisi watu tunakaa katika kibanda cha watu cha Egyptian. Nataka ukajengee klabu yangu.
Pani Afrika.
Pale kile kilikuwa kiwanja kitupu. Akamwambia, kwani kujengee klabu mimi nataka kujengee kama vigorofa 4 nyumba ukae wewe, unaona sengine na familia yako. Akasema hapana, furaha yangu mimi basi niwe na klabu yangu. Basi akakubali nani mzee Bakhresa, lakini yeye hakutoa keshi kumpa labda mzee Mangala au kumpa mtu yote. Yeye mwenyewe ndo alisimamia kuanzia pale kuletwa michanga, kokoto, nondo na mpaka unasimamia ujenzi ule, kila kitu mpaka imekwisha. Lakini akasema kwa sababu mimi niko nataka kujengea nyumba ya kuishi, wewe umekataa, unataka klabu yako, nitajenga gorofa moja tu baada ya kujenga gorofa 4 hii, kwa sababu huyu mpira mimi naona
Aha, sawa. Maana wewe gorofa nne unaolisha gorofa moja tu pale.
Sasa ilipoisha yani Bakhresa alizoa pale kwamba hakufurahia kujenga klabu, alifurahia mjenge.
Yeah, aha, hapo sawa sawa, nimekupata vizuri sana. Na wewe binafsi umewahi kukutana na mzee Bakhresa
Katika kipindi hichi sijakutana naye, lakini nishakutana naye
wakati wote wa maisha yako? Lini hiyo? Mwaka gani?
wakati wetu tunacheza mpira. Kuna siku alikuja kwa mzee Mangala, alafu wakaja klabu pale pale, kuja klabu pale kwa mkutano. Sasa mzee Bakhresa naye akawa amekuja pale na alikuja kama vile kutupongeza na akasema kwamba yeye kafurahi sana kwa kuja pale kutusalimia sisi, lakini anasema niaba kubwa sababisha mpaka aje pale kwa sababu ya mzee Mangala.
Ndio, ndio.
Na wakati huo sasa fikiria, yeye ndo alikuwa ndo anaisponsor Simba.
Alikuwa mfadhili wa Simba, lakini pia anaisaidia na Pan Africa.
Alikuwa mfadhili wa Simba. Na Pan Africa alikuwa anaisaidia.
Kuna mkono mkubwa sana wa mzee Bakhresa katika kuchangia michezo tangu miaka mingi sana, na hadi leo imekuwa inaendelea hiyo.
Ndio. Ndio, ndio.
Sawa. Wiki iliyopita ulituambia umelelewa na baba wa kambo.
Ndio.
Baba yako wewe alifariki ukiwa una umri gani?
Sijamuona.
Hujamuona? Maana yake hujazaliwa kabisa ama ilikuwaje?
Mimi nilikuwa yani hata nilikuwa sitambui au hata fahamu nilikuwa sina.
Ulikuwa mdogo sana hujatambua. Ila ulipata taarifa zake mzee Nasoro Pondamali alikuwa ni nani?
Yeye kwanza kikabila ni Msukuma, mama Mnyamwezi. Tabora pale tuna nyumba zetu, na hata hivi karibuni niliitwa na dada yetu mkubwa bado yuko hai, alonizidi mimi. Alisema kwamba nyumba ya mzee ulikuwa anataka iuzwe. Kwa hivyo aliniambia fanya kila njia, itapokuwa umepatikana dalali au umepatikana yule mnunuzi, niende Tabora. Kwa hivyo nikakutana na kakaangu mwingine Adenlage.
Aden Rage, Alhaji Ismail Aden Rage, Mtabora yule.
Tabora yule. Oya, anakujaga pale Magomeni Mapipa kuja kula mishikaki kwa Baba George.
Kwa Baba Joji.
Sasa wewe kutana naye nikamwambia kaka.
Chake Baba Joji hatari sana, mishikaki ya kihistoria ile.
Ewa. Basi kama kaka nini shikamoo, marhaba, hujambo, pona mara hapo tuonani kama tupo mizunguko ya maisha tu. Kama nini kaka Adeni? Mimi bwana hivi karibuni naweza nikaitwa kule Tabora kwa sababu dada akaniambia kuna nyumba itaka iuzwe. Kwa hivyo cha msingi nikaona tu bwana nikufahamisha kwa sababu na wewe unatoka kule. Moja ya hiyo kwanza. Mdogo wangu, unajua mimi nakupenda. Na kweli ananipenda naamini kwa sababu hata kwenda kuingia kale kwa Lindi, yeye ndo alinipiga nini chance.
Chance.
Hata yule Mtibwa, yeye ndo alinifanyia, aliniunganishia.
Alikuunganishia kama kocha.
Kama kocha nikaenda sidana na kocha nini wewe
Madadi Kariakoo Lindi na Mtibwa Simkoko.
huku Simkoko.
Sawa sawa, nakumbuka.
Nikaenda assistant. Basi akaniambia utakwenda hivi. Furaha yangu mimi nataka ukienda Tabora ukafikia kwenye gesti zangu.
Mzee ana nyumba za kulala wageni.
Anazo.
Mtihani wallahi.
Sasa haya wafikiri alafu tena unajua yule mcha Mungu yule.
Mtihani watu wakilala labda wafanya mambo yao, shekhe wangu ndo bwana nao mzigo ule.
Anazo. Basi Alhaji anazo, kaniambia anazo mbili.
Alhaji.
Basi nikamwambia sawa, anasema hebu chukua namba zangu za simu. Nikachukua namba za simu nikaandika kwenye mafaili yangu mle. Akaambia utapokuwa unataka kuelekea Tabora Au wataka uko umeshafika Tabora. Mimi nikawa niko kule sawa, na kama sipo nitawapigia simu, lakini mimi sitaki kufikia katika nyumba za kwenu huko. Nyumba za Uswahilini mimi nazijua zilivyo. Nataka kufikia nikasema basi bi bahati kweli. Mtu mpaka kaniteue nifikie katika nyumba zake aliyojenga. Basi kwa hivyo bwana, uenda sasa nitapokwenda nitakwenda kufikia huko.
Utafika kwenye loji za Alhaji Bakhresa, Alhaji Rage.
Lage.
Sawa, vizuri sana. Mmezaliwa wangapi kwa baba? Maana umeanza kusema kuna ndugu yako mmoja, kuna ndugu yako mwingine
Sisi tulizaliwa wanne kwa baba yule mzazi.
kwa baba. Wote wapo?
Hapana, mmoja alifariki. Na alifariki naye alikuwa kiume, lakini waliobakia wawili wa kike.
Aha. Wakubwa zako. Wewe ndo wa mwisho.
Mimi wa mwisho.
Aha. Lakini mwanamichezo kwa ni wewe peke yako.
Katika familia yetu mtu alopata bahati ya kuruka maflight yale niko peke yangu.
Kwa mama mpo wangapi?
Upande wa mama, kwa sababu mama alipata watu wengine, walikuwa tena wengine watatu.
Aha, ambao hao ndugu zako mama umekuwa nao kwa ukaribu.
Kwa huyu babangu huyo kwa kufikia wadogo zangu.
Ni wadogo zako sasa. Wenyewe wako wapi, walikuwa wanafanya nini?
Wako tuna biashara za kawaida kawaida hizi. Hawakubahatika mambo ya kucheza mipira hii, hawakubahatika.
Sasa kuna hadithi moja ambayo tulivyoachana hapa, watu wengi sana walinipigia simu kuniambia, bwana Pondamali akija mwambie akwambie undani wa anguko la Pani Africa. Unajua Pani timu ambayo ilikuwa inapendwa na watu wengi. Pani ilivuta baadhi ya watu kutoka Sunderland, lakini Pani ilivuta watu ambao hawakuwa mashabiki wa Yanga, ila ilivuta mashabiki wengi pia wa Yanga, japokuwa wengi walibakia Yanga.
Ndio. Ndio, wengi walibaki Yanga.
Unajua Yanga ni zizi lile, ni shina lile.
Lile ule mzizi ule uung'oi.
Pani ilipendwa, ilikuja na zaidi ilipendwa baada ya kuwa timu ambayo ilitoa wachezaji wengi katika timu ya taifa iliyokwenda Lagos.
Ndio.
Na walokuja kudominate hata miaka ya 80 mwanzoni.
Ndio.
Ilikuwa timu imara sana.
Ndio.
Ilivyoanguka ni ghafla, imetoka kuchukua ubingwa mwaka 84, 82, 83, 84 inateremka. Kuna vitu vya ndani ambavyo labda watu walikuwa hawavifahamu. Wakati umefika sasa kwa faida ya kizazi kilichopo na kijacho, mtuambie nini kilitokea Pani mpaka ikaanguka ghafla. Shirazi Sharifu alikuwepo pale, marehemu Mangala alikuwepo, na mlikuwa mna wafadhili kama mzee Bakhresa huyu na wafadhili wengine wakina Dau walikuwa wanasaidia ile timu na watu wengine maarufu, muona kaka na Sykes walikuwa wanasaidia ile timu.
Ndio.
Nini kiliangusha Pani Pondamali?
Mimi kwa mtazamo wangu, mimi nadhani Pani imedondoka kwa kuvunja miko. Naona hii watu wataamini au wasiamini, lakini huu kwangu mimi niona ndio mtazamo, kwa sababu sisi ndio tulikuwa ndio kipenye, mimi nilikuwa na Msakaa na wengine walikuwepo pale, kina Juma Bomba ndio tulikuwa tunasaidia nao katika ukipa. Lakini nadhani kilichoangusha Pani ni miko, na watu wanajua waamini Uswahili upo, Uswahili upo. Na watu wanafikiri labda Uswahili haupo, lakini upo. Moja ya Pan Afrika walivyochukua ubingwa walipewa masharti, kwa sababu moja ya masharti kuna mechi tulifungwa na KMKM pale shamba la bibi. Baada ya kufungwa mechi ile, tena mechi hiyo nilicheza mimi mwenyewe na nikafungwa. Kutoka hapo nikawa kama nilipata ugonjwa mmoja kama kutetemeka mwili hivi. Ilinikosi muda mrefu kidogo, ilibidi nilisimama kama miezi mitatu. Lakini baada ya kupata matatizo hayo, marudiano tukaenda kucheza Zanzibar. Baada ya kwenda kurudiana kucheza Zanzibar, Pani ile mechi walishinda. Lakini wao katika ule utamaduni, mila zetu za Kiswahili, walipewa masharti kwamba mechi hii mtapokuwa mmeshinda, mkichukua hilo kombe msiondoke nalo, mliache likae hapa kwa huyo mtaalamu muda siku 7.
Ni mtaalamu, ni kocha ama?
Hapana, yeye sio kocha. Mambo hii magic power hii. Mambo ya ushirikina. Aliwaambia kwamba mimi nakuhakikishieni mechi na mtaona maajabu ile mechi itavyoanza. Basi kweli katika mechi ya Zanzibar saa zote kwa jua kali mpaka saa 10 kamili. Refari wakati anataka kuanzisha mpira pia alipiga filimbi. Basi huwezi kuamini, wingu limetokea na mvua ikanyesha hapo hapo. Na hiyo mvua ilikuwa tatu kutegemea imetokea wapi, na mechi hiyo tukashinda. Najua watu wa Zanzibar wa zamani wote hata wakisikia taarifa atasema kweli Ponda anasema hichi kitu kilikuwepo. Basi ile mechi tulishinda, sisi tulipigwa huku 1-0, kwa hiyo sisi tukashinda 2 kwa bila, kwa hivyo tukawa sasa sisi ndio mabingwa wa nchi, wakati tulikuwa tunashirikiana ligi ya Muungano.
mabingwa wa nchi, ya Muungano.
Basi baada ya mechi ile kuisha, wale Pani wakaona bwana, Mechi ishakwisha alfajiri, wao wakaenda zao bandarini na kombe lao, wakaruka na boti hizi mpaka Dar es Salaam, shangwe, mangoma, wameshangiliwa nini.
Tuache kombe huko. Mm.
Yule mzee akapata tabu sana, na akawapigia mpaka simu akamwambia, mmeniachia masharti magumu, nitaka likombe kuna chumba maalum likawekwe, nyinyi mmeondoka nacho, mimi huko sasa nitafanyaje?
Mm.
Kasema lakini nasema hivi, mtanikumbuka katika maisha yenu. Kama mimi mmeniona mimi sio nilikuwa nachangia labda katika hiyo misaada yenu, basi nasema endeleeni. Sasa unajua kwa sababu kombe lishakuja huku, watu wakampigia simu kutaka kuongea naye sasa kwa kumuomba radhi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mzee akasema sio mimi.
Mm.
Sio mimi, mimi kwa naomba dua tu kwa Mwenyezi Mungu na dua amepokea.
Mm.
Sasa hii mniachia dhahama, mimi inabidi kama niteseke.
Mm.
Basi anasema mwenyewe alipata shida ya kununua sijui mbuzi vitu gani sijui ya kuomba msamaha na kuingiza hicho katika hicho chumba.
Mm. Mm.
Sasa ndio maana tunaona Pani imechukua ubingwa, lakini mwaka uliofuata chupu chupu washuka daraja, mwaka uliofuata wakashuka kabisa.
Mm. Unaofuata inashuka moja kwa moja. Mm.
Tangu wameshuka hapo wakawa wajui wanashika wapi, wanakwenda wapi, wakahangaika sana mpaka kununua matimu haya.
Mm.
Mara sio walinunua si sigara vile, wakamtafuta na kocha Mzilai, kocha wachezaji wengine kutoka ushirika Moshi, kutoka wapi, wakaungaunga timu, kila akiunga kitu akiungiki, kila akifanya sasa dakika mwisho bwana hao wenyewe wakasema da, watu mtafute yule mzee.
Mm. Haijawahi.
Kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu akawa amemchukua.
Mm. Ah!
Sasa wale hawajui washike wapi waende wapi.
Ah!
Sasa pale ndio watu wanajua kutoka kwamba wana misukosuko mingi. Kwa sababu gani? Kwanza Pani walipata bahati moja, timu wa kuunda wao ile walilisi kutoka Yanga.
Mm. Mm. Mm.
Unaona ilingoka timu nzima na uongozi mzima, timu ya kulisi.
Ndio. Mm.
Lakini sasa waambie sasa kila wakati kutengeneza timu yao hawawezi, wanashindwa.
Haikubali bwana. Watu wamejaribu kweli kweli pale.
Wamejitahidi kila aina mpaka wamekusanya wachezaji hao na hao na kila kiweka pale, angalia hawafiki mbali.
Kuna kipindi Dr. Dau mwenyewe alikuwa anasimamia ile timu yuko First Division. Yaani Pani hii unayoona hii katika ya Pani bata nyinyi mlivyoondoka nyinyi ile mwaka 94 iliendelea kuproduce wachezaji hawa kina Yaya Isa, kina marehemu Machepe, Omari Tamba, Sefu Mtambo, Abu Chwa, wachezaji wengi wazuri wanatokea pale.
Ndio. Tena no, wote wazuri. Wazuri. Unakumbusha wachezaji wazuri sana.
Na hadi Pani unaoiona hii, mimi nilikuwa na siku moja kulegeza, nikaka mechi ya kirafiki wanacheza na Yanga.
Ndio.
Bwana wanautandaza. Yaani mpira unacheza vizuri.
Unatangaza sana.
Adolfo anaipenda sana Pani.
Ndio.
Adolfo anaipenda sana Pani. Adolfo na kipindi alipata ofa timu gani mkoani, yuko Pani akasema mimi niache Pani bwana. Kwa mshahara upi bwana? Akabakia na Pani, amesuta nayo kweli First Division. Kuna kiongozi mmoja wa TFF kaenda akamwangalia Adolfo anafundisha mpira Pani, akamchukua timu ya taifa kipindi fulani, akasema huyu mwalimu wa mpira.
Ndio. Ndio. Timu inakanyaga. Adolfo anapenda sana samba.
Haya bwana, hayo ya kwenu wenyewe.
Hilo balaa hilo.
Sawa. Ukarejea Yanga mwaka 86.
Ndio.
Kwa nini ulirejea Yanga? Ulikuwa kipa mkubwa, ametoka AFCON, Pondamali, goalkeeper wa Afrika mkubwa. Timu, kwa nini usiende hata Simba utimize ndoto za kwenda Simba, ukamfurahishe babako aliyokulea? Kwa nini urudi Yanga? Ulisahau nini Yanga?
Hapana, unajua tuache masiala kipindi nanyanyukia. Baba aliwahi mpaka kuniambia kama hutaki acha mpira. Lakini kama utakuwa unacheza mpira Yanga, mimi sitaki kabisa. Yaani hapa ndani sio tu nakuvalisha, sio nakusomesha na kulisha, alafu baadaye uje kunizuru. Baba alikuwa anapenda sana Simba. Na Simba alikuwa akimpiga mtu. Alikuwa ana mtu sana wa dini, anataka Kigoma kipigwe pale aruke ruke hata kidogo, basi nendeni, nendeni, kashawapa hela zao, eti kashafurahi leo.
Yaani Simba ikishinda Kigoma.
Ngoma lazima ite. Sasa mimi wakati mpaka narudi tena Yanga unasema mwaka 86. Unajua Yanga kushuka daraja, tukawa sasa nimekaa tu pale. Mwenzangu Adolfo akahamia Pamba, akaenda Pamba ya Mwanza. Tena Pamba ile kabisa ya moto.
Ya moto.
Mimi Pamba nao walinitaka. Lakini kuna mtu mmoja kaja kunifuata pale katika maskani ya Pani. Anaitwa Bomblo.
Bomblo.
Bomlo alikuwa timu yake Superstar ile ilikuwa upanga.
Superstar. Baadaye wakaichukua Spadol.
Ewa. Yule alitumwa na Mpangala. Alikuwa ugawaji.
Ndio.
Mimi ndo Mpangala ndo alinisajili kunirudisha pale Yanga. Akaja pale na gari, bwana, hebu gari imekufuata, hebu twenzetu hivi. Wapi? Ponda. Sasa mimi Bomlo kwani unanijua? Sio mbali, sio mbali, Ilala tu. Mimi kwa sijui tunaenda wapi. Maana hataka kuniua, angeniua ingia na mimi nikaingia, lakini mmoja wapi sio mbali, tukaenda. Kufika pale Ilala, tukaingia katika zile ofisi zile. Yaani ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kwenda ugawaji.
Na ofisi zake naye masikiza. Pale tunaye kipa Kinye, tunaye Fungo. Ndio Fungo alikuwa anadaka peke yake mpaka Yanga ikachukua ubingwa.
Hiyo tutakuja huko, utakuja baadaye ukaendelea.
Lakini haya Fungo.
Ulimkuta Kinye?
Unaona. Sasa akaitwa na Mbwana Makata. Unaona. Sasa ukambi si makipa
Kinye alikuwa anawasumbua sana Yanga. Kwa mbabe sana.
Ndio kwanza nini mechi za zingine anaweza kucheza mechi tatu afu msimuone tena. Alafu baada ya wiki mbili akatokea mazoezini. Lakini watu hawamfukuzi. Viongozi wajua
Alikuwa na shughuli yake maalum mpaka leo anaendelea nayo.
mpaka leo. Basi ikabidi bwana mimi nikaenda pale Mpangala akaniambia bwana wewe umekuja hapa, huyu jamaa kakwambia kakuleta hapa kufanya nini? Kama yeye kaniambia tu bwana twenzetu hivi, na mimi nikamuitikia, na wewe tumetokea hapa kwa sababu na sisi tunataka kusajili. Kwa sababu tunao makipa wale wazuri level ya national team vile vile. Tunaona na wewe tumekuwa na level ya national team, tunataka tuimarishe timu yetu. Basi tukakaa hapa tukakubaliana. Na namshukuru Mpangala, hela unonipa zile ndio ninunua shamba liko Muheza. Ile zamani basi hela nyingi, 500,000 tu ndio nimesajiliwa.
500,000 tu. 500,000 hiyo kipindi hicho Muheza tunainunua yote ndugu yangu.
Kweli.
Sasa wakati wewe una saini Yanga 86 ndo kipindi ambacho Kinye anaamua kuachana na mpira. Sawa bwana, ili alikwenda kusoma mambo yake kazi zake zile.
Ndio.
Na pale goalkeeper ambaye alibaki alikuwa ni Joseph Fungo.
Ndio.
Ni Joseph Fungo tu, huyo sahau alikuja msimu wa mwaka 87.
Ndio alikuja mwaka mwingine.
Wewe alikukuta mwaka mwingine.
Mwaka mwingine.
Sasa ule msimu wa mwaka 86 87 ulianza vizuri sana, daka daka vizuri bona, vizuri sana, lakini ulivyokuwa tu tayari watu wameshakuamini ukaanza kuwasumbua Yanga. Umeona bwana, ambapo yako mwaka 87 sasa wenyewe ule ambao Yanga anakuwa bingwa, alidaka Joseph Fungo peke yake. Wewe ulikwenda wapi?
Niliumia goti. Kweli. Alama hii hapa.
Naijua hiyo story. Naijua.
Haya.
Yaani hiyo unyabiki tu wao watu wadanganyao.
Haya.
Sio bibi. Niambie ilikuwaje?
Nilienda wapi?
Ulizinguana na nani? Ukasema nakuachia timu yenu.
Bwana, hii kana naisahau, naikumbuka kweli.
Utaikumbuka tu. Wewe ulisusa, mmetoka kwenye mechi vizuri, mmeshinda. Mtu mmoja akatamani mwenda kujua akamwambia kwamba wewe, mimi mtoto wa Yanga, nimeelewa Yanga Afrika. Nimeelewa pale Mafia, watu wa Yanga wanashangaa wananipa. Wewe huwezi kunichongea mdomo mimi.
Au minzilo. Mpaka naona umenichimba. Tuligombana tangu kule uwanjani. Basi nikaona sasa yeye akawa kama akashika kiuno, ndio mechi moja anatazama mashabiki analengesha. Nikamwambia wewe, mimi nimefungwa goli ndio. Na goli yao wameequalize. Sasa wewe unawatazama wale unalengesha. Nikamwambia tukifika pale klabu nitakusukuma ndani ya chumba, nitakutilia komeo, utoki. Mimi natizama tu watu, kwa nini mimi nikamwambia hiyo umeikumbuka wewe? Mtu mbaya sana. Ala wewe mtu mbaya sana. Unajua nini nikawaza kaona
Anakuelekeza kwa watu wa kushie zengwe.
katika kiuno hivi. Kwa sababu goli lenyewe la kitoto.
Ilikuwaje hilo goli? Ilikuwa ni Yanga na African Sports.
Wale Africa Sports Ndio.
Victor Mkanwa. Umepigwa mpira umedaka vizuri.
Ule mpira baadaye nilipokuwa nimekuja mpira kakamata.
Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo, njoo.
Haya. Hapa.
Hapa, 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 hapa.
Hapa.
Huu ndo mpira umekuja. Sawa, umeudaka.
Ta.
Baada ya kudaka ukafanyaje?
Nikaweka chini.
Hapo uka chini, mimi ndo Victor Mkanwa.
Kuweka chini sasa. Sasa kuja hivi, nimpige chenga, akaniongopea kama kapotea.
Mimi ndo nakuja Victor Mkanwa.
Sasa nikipiga hivi, kauchukua yeye.
Alafu nikaweka.
Ikaenda kwenda kuingia ukagoli. Kwa hivyo kilichoniponza naona nimekamata kaeka chini. Akaja akataka nini nipige chenga, sasa mwenyewe naonaga kama starehe. Kupiga chenga kaniongopea kama
Zile mbwembwe zako zile. Victor Kefa Mkanwa kauchukua kaweka, African Sports anashinda mechi.
akaniongopea kama nakwenda huku, kuja huku sasa nakogeukia akachukua mpira, ka place tu goli.
Goli.
Pale wanachama wote na washabiki wote walikasirika ile mbaya. Tulifanya mashambulizi matatu makubwa magumu. Tena basi Mchemba alikuwa ndo namba 10. Alipiga bunduki mbili. Unaona mimi nikaenda kuchukua kama nyani mpaka chini. Watu wananitizama tu.
Sisi watu waangalie, unakumbuka ulidaka sana.
Si hatutaki. Goli gani hilo? Ikapigwa ngoma ikasuka ikapangusa.
Kuna mmoja alifanya double save.
Nikizama juu.
Sasa walipiga kona, piga kona ule mpira marehemu Isa rebound ukadondoka kwa huyo Victor Kefa.
Ndio.
Kefa akaudundisha hivi.
Ndio.
Ukadaka ukakutoka.
Ndio.
Mchemba kaja katandika tena hapo kaifuata kwenye posti hivi.
Nikazuia.
Ukang'ang'ania nao. Sasa watu walikasirika kwa sababu dakika zinaenda, wewe watakuonyesha watu umedaka vizuri wakati tunatafuta goli la kusawazisha.
Ndio sawa. Baadaye kama mwisho bahati nzuri ilikuwa nini kaja kutokea 1-1 ile mechi. Lakini Haikuwasaidia.
Haikuwasaidia Yanga.
Lakini Sports alikuwa kwenye hali mbaya. Na sio kama wataka kushuka na walikuja kuomba, lakini baada ya kuja kuomba Yanga walikataa, wakasema sisi tukacheze tu pale.
Alikuwa anataka kushuka. Kuna miku walikiuka Sports. Nitakukumbusha. Kuna mechi walikuwa wanakwenda Yanga na Simba wanawania ubingwa kwa pamoja.
Ndio.
Sasa Yanga anamaliza na Coast, Simba na African Sports. Huku Yanga wote wakasema sisi mechi tunakuwa mabingwa kwa sababu kule Tanga wale African Sports wenzetu. Simba walienda wakampiga tatu Coast African Sports pale pale Tanga.
Mkwakwani.
Nakumbuka mmoja wa wafungaji ni marehemu Method Mogela akiwa Simba.
Ndio.
Sasa unajua tena habari za mjini zikavuma, kasema kwamba walikaa hawa wakazungumza Sports na Simba, kwa wazee wa Yanga pale wakasirika.
Ndio. Kuna sasa nishakumbuka.
Ushakumbuka hiyo story eh? Kwa msimu uliofuata sasa ndio wale wanataka kushuka daraja, wasema hawa wanakuja, wacha washuke, tuwasaidie, waliwasaidia Sunderland hao.
Ndio, kwa sababu gani unaosema wewe ni sahihi, kwa sababu alikuja mwanamke mmoja anaitwa Amina Singh.
Amina Singh.
Alikuwa yule singa singa yule, ni kama vile si mke wake si girlfriend wake, alikuja kuomba pale klabuni. Mechi iko kesho, akaja mazoezini tuko Kaunda, wakaja lakini Yanga wakamwambia sisi hatuwezi kufanya kitu hicho. Umeona? Sasa kutokana na hiyo na mimi ule upuzi nilofanya ule, Yanga walichukia sana.
Watu wajua kuzungukia. Kwa sababu kipindi kile matukio yalifuatana.
Na hapa kwa Mungu.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani Sahau Saidi Kambi. Na yeye pia kuna msimu Simba anataka kushuka daraja. Sasa kumbuka bwana goli la Makelele lile.
Nakumbuka ile.
Kwa watu walikuwa stories zinasema, wanasema kwamba walikuja Simba walikwenda kuomba pale bwana, kuomba sema nyinyi na sisi wapinzani tuchezeni mpira.
Nakumbuka. Ndio nakumbuka ile ya 2-1 ile.
2-1 tuchezeni mpira. Tena wewe ulikuwa Yanga lakini uko ndo kipindi kile msimu na magoti.
Ndio naumwa goti.
Umeona bwana? Tuchezeni mpira. Watu wakaamini Saidi kipa mdogo ametoka Morogoro hawezi kumzungukia. Umeona bwana, wakaenda pale mechi imeanza fresh, nakumbuka Yanga alianza kufunga goli. Umeona Simba ndo wakachomoa, alikuwa sijui Jody Chumila. Sasa ile goli la John Makele zigzaga jinsi lilivyofungwa na lilivyofungwa, umeona bwana, watu ndo hawakuamini. Wakasema walikuja wakatuomba ikashindikana.
Labda kamzungukia.
Wakafikiri, na wenyewe wanasema wakafikiri. Unajua huwezi kusema mtu umeona.
Sasa huwezi kusema 100 kwa 100. Weza. Kama mimi mfano nakwambia. Na hapa na siku yote Yanga hata kitaka tena wachukue kitabu wanipeleke kwa mganga yote niliamini mimi nakula yamini.
Mimi nachokupenda kitu kimoja, Ponda, huwezi kusema uongo. Hebu niambie ukweli. Sawa. Wewe hujawahi kuchukua mzigo ukaachia goli?
Mimi nasema hivi, narudia tena, kwa mtu yoyote yule anayefikiria hivyo, sio tu kwa kipindi cha huko nyuma, siku hizi hizi akiona bwana mimi siamini, upo bwana mimi nataka nikamchukue nimpeleke kwa mzee fulani, akalishwa amini, mimi niko tayari. Kwa sababu gani? Mimi sijawahi kabisa kuzungukiwa labda kufanya mipango hiyo ya mambo ya kuuza mechi. Hiyo nasema na hapa. Maana sio kama zamani. Hivi leo nilipo, mtu yoyote yule akiwa anataka labda sengine akalishe amini, mimi niko tayari.
Lakini kwa sababu ya mapenzi yako labda pale wakati uko pani, hujawahi kuachia goli Yanga?
Hapana, mle ndani hapana, kuachia.
Hebu kumbuka vizuri.
Hapana. Kwa sababu gani?
Kumbuka vizuri.
Hata goli utaachiaje wakati hujaongea na mtu yoyote? Watu wako bwana, nikwambie kitu kimoja.
Asi mapenzi tu.
Bahati mbaya washabiki hawa wakawa wanaogopa mimi mbabe.
Ndio.
Tena sasa wanajua ukimpa yule anaweza kuchukua hela akachukua na afu baadaye usimfanye chochote.
Akachukua na asiachie.
Lakini hapa kwa lolote ile siku yote mtu akijisikia, mimi niko tayari. Mimi siwezi kuuza sima mechi.
Sawa. Mwaka 91 ukarudi Pani, ilikuwa ndo katika harakati za Pani kujirudisha. Murtaza Dewji ndo alikuwa tajiri wa timu.
Ndio.
Ndio ile wakachukua nafasi ya sio sigara. Walikuwa wachezaji wa sigara wengi wa ushirika.
Ndio walichanganya changanya timu yao.
Kina Shaban Ramadhani, kina Shaban Ramadhani,
Ona. Paka nani?
Thomas Mashala, Patrick Mwangata, Nyarusi.
Paka Mwangata, ona. Walikuwa ndo makipa wale Nyarusi, Iliundwa vizuri.
Iliundwa vizuri. Shaban Ramadhani nakumbuka alikuwepo, walikuwepo na nani mwingine. Pale ilikuwa timu, ilikuwa msitu wa vijana wa
Walitengeneza timu moja ya combine hivi nzuri, sigara ushirika sio na wachezaji gani? Timu ilikuwa nzuri.
Kaunda Mwakitope.
Ilikuwa walikuwa na timu moja kazuri sana.
Na wewe ndio kwa goalkeeper.
Ilikuwa goalkeeper
Na nani mwingine kwa ulikuwa na Patrick Mwangata.
na Mwangata. Unaona, Mwangata wakati ndo mmoja leo kuna Kiaga Simba, unaona, alafu baadaye sio akajiunga timu alafu ndo Akaja pale Pan Africa tukawa tunashirikiana naye. Lakini sasa kilichoniuzi mimi kwamba ile timu tunakwenda kupambana kwa kila njia kwanza katika ile
Daraja la pili kwenda la kwanza, sasa hivi ndio ligi kuu.
mimi ni daka mechi nyingi. Ona mpaka nafika huko sasa nakuja kufika kule juu timu imeshapanda. Naomba mimi nisainiwe. Ona wamenikatalia, wamesema bwana basi ulipodaka panatosha. Kijana mimi mwenyewe mbona bado naweza kukimbia? Mbona bado naweza kudaka na bado sijisikii chochote. Nikamwambia basi mimi ni kipa namba 3. Wanasema yani hatukusajili. Mimi ile iliniuma sana, nikaona nimewadakia mechi zote mpaka nifika hapa sikujua na nikataa. Mimi hapa nikaona sasa hapa nifanyeje? Nikampiga simu Mahmoud Abbas, yuko Kenya. Nikampiga Mahmoud Abbas, nikamwambia bwana mimi bwana kwa Harambee Star.
Golikipa wa kimataifa wa Harambee Stars enzi hizo Mahmoud Abbas.
Nikamwambia bwana mimi huku bado na hamu ya kucheza, lakini unajua kuna timu nimepandisha lakini wameninyima nafasi ya kuendelea. Akaniambia bado unaweza? Maana akasema, akaniambia yeye, mimi huku nimeacha na kwa kocha wa makipa. Kwa bado unaweza? Nikamwambia bado naweza. Kweli? Akaniambia basi hamna matatizo. Fanya mpango uje. Mimi nikafanya mpango pale, nikawatafuta nauli. Kuna kaka yetu mmoja yuko Ilala Bumbange, nikaenda kumwambia, ndio akanichangia hela, na mmoja amefariki, Mungu amrehemu, nini Awazi Gesani.
Gesan bwana, baba yake Anwari Awazi.
Ndio basi yule naye alinichangia akanipa hela. Nikaondoka hapa kama na 500,000. Sasa nikaona kabisa nauli nishapata na hela kwenda kuanzia kule maisha.
Maisha.
Kwa hivyo yeye ndio kufika kule akaniambia sikiza, FC Leopards ndio timu kubwa, unaona, na Gor Mahia ndio timu kubwa. Lakini sasa mimi sitaki kupeleka kule. Akanipeleka Reunion wale Luo.
Luo Union.
Akanipeleka kule. Wakasema huyu tunamkumbuka bwana. Nikafanywa trial kule kwa muda kama ya siku 4. Mazoezi nikafanya siku 2, alafu siku 2 zile wakatafuta mechi za mfululizo. Kama leo mechi na kesho mechi. Nikadaka zile mechi tukafanya vizuri katika Moi Golden kama tulivyozoea sisi hapa tunasema kombe la FA. Ile tukacheza mechi ya kwanza tukashinda, na hapo wakati wa dakika ya Reunion. Mechi ya kwanza tukashinda, mechi ya pili tukashinda, mechi ya tatu tukafungwa na wale Breweries. Tukafungwa 1-0. Kwa hivyo sasa kumbe kocha wa FC Leopard alikuwa mzungu mmoja, alikuwa mechi zote anakuja kumbe anaangalia.
Anaangalia.
Akasema huyu kipa sio yule Mtanzania yule. Akasema Mahmoud akasema ndo yeye. Watu wamekaa ndo benchi lao wanaangalia ile mechi. Akasema huyu namkumbuka Simba na Yanga. Yanga alishinda 1-0, goli alifunga Joseph Machela. Ilichezwa Arusha AICC.
ACC ndio. Sawa sawa.
Alidaka huyu goalkeeper akamwambia kama hivyo simleteni huku. Mahmoud akasema basi mimi kesho nitamleta. Mahmoud akaniambia sikiza Ponda, nilichokitaka mimi kimekuwa, nilitaka sio kama nikupeleke kule, mwalimu yeye mwenyewe akupende yeye akuone, kasha kukubali.
Akuone akuite.
Kesho asubuhi tunaenda kule. Sawa basi mimi tukalala siku ya pili ile, tukapanda, kuna basi lao linapitia wachezaji. Tukaenda huko uwanjani. Basi yule kocha ule tukifika pale mimi nikakaa zangu juu, wao ndio kumbe walikuwa kipindi kile wao ndio katika preparation period, kipindi cha maandalizi ya timu ya msimu.
Maandalizi ya msimu.
Kumbe bwana kuna balaa kubwa nilikuta. Siku hiyo mimi nilikuwa sikwenda na vifaa. Akaniambia kocha akaniambia, you know me? Nikamwambia, yeah, I know you. The first time where you see me? In Arusha. In Arusha, okay, you remember. But I told the goalkeeping coach to call you to come here to join us. But tomorrow come to start the training. Okay.
Ungenge unajua Ponda. Alafu TV ya Kiswahili eh?
Hivyo lugha hivyo inanitoka. Mara kumbe
Tomorrow come to see me. I told the goalkeeping coach.
come to yeah.
Come on eh. Tupe tafsiri basi.
Yeah. Sasa unanijua mimi nakujua basi. Ola, nilimwambia yule kocha wangu makipa kwamba basi uje hapa, kwamba umekuja. Kwa hivyo kesho uje tuanze mazoezi. Come tomorrow to start the training, kwamba nikija njoo kesho tuje kuanza mazoezi. So unajua hii lugha ya kuanzia juisi juisi imenasa. So unajua tuna ile Amerika kule ina kajumulo. Sasa kule tena Kiswahili hamna. Unapata kidogo lugha lugha kidogo. Basi ikabidi unaona siku ya pili sasa ndio moto nikakuta siku ya pili. Kumbe mwalimu yule katika kipindi kile ndio balaa si. Kumbe kuna mbio za wiki nzima. Kisha wiki hiyo basi ilikuwa kuna kwa small sided games zile game ndogo ndogo nini. Sasa mimi kwa siku ya kwanza hiyo nilikimbia bwana hii kitu sio cha kawaida. Nini wewe mnaweza kukimbia masaa mawili? Unaona? Kwa sababu tena sio ile kitu mkimbia unavyotaka. Ile okay start go.
Sasa ta ta ta.
Umenikumbusha historia ya alikuwa ni marehemu Gobosi eh? Walikuwa wanakimbizwa na Tambwelea, alafu yeye akapanda akadandia lori baba watoto na boy wiki Yesu wenyewe akapanda baskeli.
Ndio. Baskeli Kisarawe mpaka Yanga. Wachezaji siku hizi hawawezi.
Hawezi. Yaani mnapiga kukimbia, unamvizia kocha yuko bai na panda baskeli. Yule mbaya gari la mkaa akadandia.
Kwa sababu mwalimu alikaa nyuma msururu kwa hivi.
Eh?
Sasa watu walipokimbia kwa wanaangalia nyuma hata waone naomba lift. Wakarukia baskeli. Na huyo karukia gari la mkaa. Watu wa sasa inabidi wageni wakimbie, lakini kutoka Kisarawe kuja mpaka Yanga sio mchezo.
Sio mchezo
Sasa ile kule mimi nilikimbia, nilikimbia, nilikimbia. Bwana si maka kwa sababu pale baada saa nzima ndio mtapumzika afu muende tena saa pili.
kukimbia.
Mimi hiyo saa nzima ya kwanza nilimaliza. Nilikwenda nao, nilikwenda nao, nilikwenda. Kuna wakati tunafuta hewa naona haingii. Kila nifuta hewa haingii.
Lakini Wakenya wenyewe wanakimbia tu.
Wako sawa sawa tu.
Ndio maana hatuzigi fiziki wale jamaa.
Wako sawa sawa tu. Mimi bwana nikaruka chini, nikaanguka. Basi we wale akaja yule daktari yule. Ndio ananiuliza pale. Vipi? Nini tatizo? Nikamwambia da, nasikia kuna kichomi. Nikatafuta kichomi wala sio kweli. Hewa tu nikivuta naona haiendi. Akabaka pembeni. Basi nikaona mazoezi yamekwisha, yule mwalimu wala hajanitizama mimi wala hajaongea na mimi wala mpaka mazoezi yamekwisha, hapa tunaagana, yeye karukia gari yake kaondoka. Yule nani Mahmud akanifuata. Bwana jitahidi hii wiki nzima mbio. Utapokuwa kama uko umeferi, ukiwa feria hauko kabisa kwenye list yake. Sisi tunamjua huyo kocha wetu. Kwa hivyo bwana jitahidi. Kaona bwana kweli hata ile kule bwana unajisikiaje? Hamna, kaona hili balaa hili.
Kocha anataka kama ako juu hivi vile.
Utafikiria juu kama kuna kitu kama kuna mtu kadondoka. Kesho tukapeleke. Nimekimbia, nimekimbia, nimekimbia. Nikamaliza wa mwisho. Lakini sikuanguka. Unaona? Mwalimu wala hajasema kitu. Siku iliyofuata nimekimbia, nimekimbia bibi. Basi bado niko huku kwa mwisho. Ndio Jumatano. Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Alhamisi hivyo nimekimbia. Hasa Mahmud akaniuliza, angalia wiki inakwisha. Ijumaa ndo final. Sasa mambo sio hata kukaa mwisho mwisho. Pambana bwana. Basi Alhamisi nilikimbia, nikawacha kama watu watano, mimi niko katikati. Nikajituma sana. Basi nikamaliza. Hii siku iliyofuata nikakimbia, nikawa niko kama vile nafasi ya nimeacha watu kama saba. Mimi sasa nafukuzana na wale watu wa mbele, tukimbia, kimbia, kimbia mpaka nimaliza. Nikamwona yule kocha yule kweli ana roho mbaya kweli. Mimi namhesabu ana roho mbaya. Akaniambia, Ponda, yeye unajua jina kamili wazungu hawezi. Now you are fit. I like you so much.
Sasa ndo uko fiti. Sasa ndo nakupenda.
Sasa ndio nakupenda. Mimi nikamwambia okay coach. Sasa unajua unakuwa unaongea kwa kuogopa. Okay coach. Kaona mwalimu hajaongea na mimi, kaja kuongea mwisho ya mazoezi mwisho. Unaona? Hasa tutoka pale hadi ni kocha yule na kocha wa makipa, tukapanda gari ya mwalimu. Akatupeleka ofisini za kwa nini kwa chairman na viongozi msajilini. Wananiingiza timu hiyo, lakini kuna balaa. Makipa wote wawili wote wako national timu ya Kenya.
Harambee Stars
Washington Mwanji, John Busolo. Oh! Ndio wako pale hata mimi nakwenda kwa kipa.
ndio washindani wako eh.
Uliza.
Lakini wenyewe wanakujua vile vile na habari zako wanazijua.
Mbona yule Washington kuja tu anasalimia bwana. Ponda vipi? Mahmud ananiambia usimwitikie. Na mimi bwana kabidi mtu Mahmud basi usimwitikie.
Kwa nini?
Nikotoa. Ponde, tukusalimia. Wewe Mahmud vipi unamficha tabia mbaya bwana? Huyu si mwenzetu. Wewe nani asomjua Ponda? Hivi kwa tukuja hapa sisi ndio ndugu zake, tumpokee tushirikiane. Hapa usiseme.
Aya.
Sasa mimi namsikiza Mahmud kwa sababu ndio mwenyeji wangu.
Ndo faza wako kule.
Akaja pale bwana Ponda ikaba sana naambia hivi, acha wewe mwache bwana. Wao wenyewe kumbe washazoeana. Kama jokes tu za kawaida.
Za kawaida za ndio wachezaji maisha yao.
Basi tukaongea pale, tukasalimiana, tukakumbatiana, yakaisha kwanza. Lakini moto ulionikuta mwaka ule sikudaka hata mechi moja.
Msimu wa kwanza.
Walikuwa wanadaka wao tu wale wawili. Mimi katika mazoezi nipo, lakini sengine mimi nakuwa sengine niko juu. Sasa friend match zikiitwa kule mazoezini ndo napewa mimi. Friend match zote. Wanaita timu sijui ya ile Blue Band, timu ya jeshi, timu ya ndogo zile ndogo ndogo. Mimi ndo nadaka mimi. Lakini season iliyofuata, unaona, ya ule mwaka wa pili, umecheza kwanza wale katikati, akaniambia kocha, akaambia wiki hii mechi yako. Mechi iliyopewa mimi mbaya. Gor Mahia na FC, Simba na Yanga, fikiria.
Simba na Yanga dabi hiyo.
Wanasema kwamba wiki mechi ya kwako. Akaona sasa mimi napewa mechi kubwa kama hivi. Basi mimi nikapambana. Sasa Jumatano namuuliza Mahmud basi, Mbona twendi kambini? Kumbe Kenya mambo ya kambi hakuna. Wanakwenda one day before the match. Wanakwenda kudiscuss tu.
Sio kukabili Bagamoyo wiki nzima.
Eti si wiki nzima au miezi yote kwa kambini. Kwamba naona mechi iko Saturday, kumbe Friday ndio tunalala pale, kumbe kwa kulalia mchezo.
Kama Ulaya.
Yani wako vile vile. Mimi nimuuliza Mahmudu Jumatano, bwana kambi utaenda lini? Kambi ya nini? Kambi lazima huku hakuna kambi, na wala hata ukiwa uko nyumbani kwako mtu sio kwamba kukufuata sio akupe hela humuoni. Na hata ukipewa hela wanajua kwa sababu timu za ukabila.
Za ukabila.
Unaona. Kwa hivyo watajua tu. Kwa hivyo wewe jimwage ndio mimi sasa nyumbani makambi huko hakuna. Lakini Mungu akanijalia bwana, mechi tumecheza ile ngoma draw bila bila. Na nimesave ngoma kama mbili hivi kwa one against one. Wale jamaa kafurahi sana. Alafu kuna mechi nyingine tukacheza na wale Brolis. Brolis tukawatandika 2-1. Unaona, kuna mechi nyingine tukacheza na wale wale walionipokea. Reunion.
Reunion.
Tukawapa 3-1. Wakamwambia wewe kama inakuacha hiyo, hapana kuja tena huku. Sisi nakupokea, alafu nahamia huko. Hapo kama mimi nyamaza.
Kama inakuacha hiyo, hapana kuja tena.
Hapana kuja tena huko.
Omela.
Wala. Sasa hapo sasa ulizo wenyewe.
Omela tango.
Si City Stadium. Ile kama Karume.
City Stadium, kama Karume.
Nikaona haya wao washanikataa, lakini sishapata timu nyingine. Basi ndio nikacheza cheza sasa kule iko wakicheza wao mechi 3 4 wananipa moja. Hivyo hivyo mpaka season ikaisha.
Mshahara ulikuwa unapata?
Napata.
Shilingi ngapi ya Kenya?
Kenya kule kuna mechi mchezo mnapewa shilingi 1000 ya Kenya.
Sawa sawa. Baada ya misimu ile mitatu ya kuwa Kenya, tukasikia uko South Africa.
Ndio, kwa sababu ndio baada ya kutoka pale kuna mtu mmoja akanifanyia connection. Yule ndo alinipa hope kubwa. Akaniambia bwana wewe kule kuna timu kule unaweza kupata ya kuchezea kule. Sasa kwa bahati mbaya unaona nilipokwenda kule yeye alifanyia mpango timu ya daraja la kwanza. Nikawa tu nikafanya nao mazoezi. Sasa ikawa katika vibali vikanigomba. Unaona, ikawa sasa kucheza kule ikawa kidogo tatizo. Unaona, ikawa sikucheza, sema tu nilifanya mazoezi miezi 6.
Basi kabla tujaendelea, kuna message zimetumwa kibao. Sasa unajua mmoja kati ya watu message yule ni nani? Beka Joe. Beka Joe kasikia kile Kiingereza kile unajua. Kasema hivi. Pani Afrika, John Bosco na Ponda makipa tunapanda Sumbawanga, makipa Ponda na John Bosco.
John Bosco lilikuwa tolu lile.
Pani Afrika John Bosco kipa.
Ndio kipa.
Wasongea na kasongea, mtu wasongea, amedaka paka na Red Star.
Songea, ndio. Ndio.
Sawa bwana.
Namkumbuka yule, namkumbuka. Ndo amejazia hapo.
Bakari Malima Beka Joe huyo.
Bakari Malima.
Magomeni mwenzio.
Ndio, tuko wote mapipa.
Wewe unaishi ndani, yeye anaishi nje, si ndio?
Najua nikifika tu ataniua.
Sawa. Muulize Juma Pondamali kwa nini alifungiwa miaka 5 Mwalimu Makasala anaitwa.
Sasa tutamjibu au nimjibu sasa hivi?
Mjibu tu, mjibu. Ndo hizi ndo kilicho.
Ile nilifunga miaka 5 nilimpiga refari. Na ilikuwa pale shamba la bibi pale. Hapo kwamba Yule refari tena refari alikuja kunisuta, nilikutana naye Lindi.
Refa gani ule mpiga?
Mzee mmoja anaitwa Nyama.
Alafu ulivyo ukaenda kufundisha kaya yako Lindi.
Sasa kuja kule akaniambia, ehe, umekuja mwenyewe. Alafu watoto zake wanajeshi. Uliza mimi nilinywea vipi? Nilikuwa mdogo kama yani mwembamba kama Pilitoni.
Ilikuwaje vizuri?
Niko na balaa gani?
Bwana Ponde, hii swali kwanza vizuri. Ulimpiga refa. Mechi gani?
Nimpiga refa. Hiyo kwa Pan Afrika ona kuna cheza timu moja ya mkoani, timu gani ile? Ona. Mimi nimechukuliwa hewani. Ona refari baada ya kuchukua hewani kuna mtu akafunga akasema goli. Ona. Mimi nitakugombana na Adolfo, bwana tulia tulia. Bwana goli tarudi tarudi. Adolfo kaenda kule kupambana kweli katika kupiga kichwa goli. Kuja sio na Simba ile nakumbuka, sio na Simba.
Mechi la Simba.
Na Simba.
Simba alitangulia goli, alikuwa alikuva wewe, alikuwa sijui ni Magoa.
Bila sasa alikuwa kama Adam Sabu.
Adam Sabu ndio alikuvaa yeye Adam Sabu
Ewa, walikuwa kina Martin Kikwa na Jumane Masimenti, unajua wote madude.
Wote madude.
Sasa mmoja kanichukua, mmoja kafunga. Mimi nataka kugombana, Adolfo tulia bana, goli tarudi tulia bwana.
Adolfo akaenda kasawazisha mechi 1-1.
Ewa, sasa moja moja. Sasa uliza pale mimi ndio na matatizo mimi. Goli imesawazishwa, mimi nitoka mbio golini mpaka hivi. Refa sio kutaandika nikala stand.
Aya, ukampiga mtama. Refa anaandika kwamba pale kasababisha wewe ukala mtama.
Nkala stendi. Mimi nkala stendi kama ile ya kule ile na mimi nakulipizia.
Bwana wewe kweli msela.
Ya la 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 la.
Ehe, kwa refa akafanyaje?
Refa pale sasa tafuta atoe kadi, nikamrukia tena. Na si ngumi hizo. Sio yani Sasa bado nikataka mpaka kupiga picha, nikawa namfukuza mpiga picha asinipige picha.
Kichwa.
Ona. Kwa hivyo ile pale mechi ile.
Nakumbuka mechi fanya vituko sana.
Yani mpaka watu wasema huyu bangi, hii bangi. Sio akili nzuri. Hii bangi.
Bado ulikuwa unavuta?
Hapana. Mimi tangu nimezaliwa nasema hivi, na hapa kwa Mungu, na mtu akitaka kwanza hii blood tuseme akitaka kunipima. Hata leo niko free kama tutaenda Muhimbili au wapi, siku yote mtu akitaka akanipima. Sijawahi kuvuta bange.
Basi tuwe mwenyewe akili yako. Sawa, sasa ehe, kwa hiyo Mungu jalia, wanasema milima haikutani, binadamu wanakutana.
Akili yangu hii ina matatizo. Ndio.
Umestaafu mpira, umekuwa kocha, Raga amekupa pande, umeenda Kariakoo Lidi, kocha msaidizi wa Madadi.
Ndio.
Unafika yule refa ulompiga miaka 10 naye iliyopita, unamkuta afu baadaye wanajeshi mameja. Ehe.
Wawili ona wana vyeo vyao, alafu wamekuja wamevaa hizo nini compact zao.
Makombati zao.
Hasa uulize wakuja wapi? Mazoezini. Mimi niko
Mzee akwambiaje?
mimi ndio Madadi kasha train mwanzo baada kamaliza kwa sababu naye sina game kwa kama referee simamia timu, yeye anaongea. Anaita Ponda, Ponda huyo mzee nyama.
Mzee Nyama.
Ponda, Ponda. Mimi kumeniona. Ponda, mimi nikageuka hivi. Mimi ndio referee nyama ulinipiga Dar es Salaam. Leo nimekuja na watoto wangu, umeona? Wanajeshi na kweli kasema nao. Leo hapa utoki. Leo ndo tatueleza kwa nini ulinipiga Dar es Salaam. Mimi nacheza mimi amwe kuchezesha mpira yote imeshaniruka. Nikaona balaa gani sasa hivi? Na nasema kweli.
Wajeda wako nje hapo.
Alafu umevaa kweli, nikaona hawa leo hawanichukui hawa. Na mzee anasema ndo watoto wake. Mimi nasikiza babake yuko hapa na mimi niko kaa pale.
Unajua Ilulu si mdogo ule.
Akili yote imeniruka mimi ule mpira nachezesha lakini mie pale sio.
Haja ndogo ya kutoka shekhe.
Ilishuka kwa chini. Ilishuka haja ndogo. Kwa sababu gani? Sio mimi pale miguu yote inatetemeka mimi. Kaza hii balaa gani leo? Na kweli yule mzee ndio yeye yule. Kwa safari eti nawaza hapa mimi mpira karibu ya kuisha nitoke mbio nini? Maanake wale jua mimi nikajua kwanza kweli watu wa combat na kaniambia bwana watoto wangu umeona waje sasa leo hawa ndio watakushughulikia. Kasema wakinikamata wataniua wale. Na mimi niko ugenini huku. Tafanyaje? Basi bwana mimi kutoka Filimbi tete mimi sikwenda huko aliko wao. Mimi kwa naelekea kwenda sehemu nyingine. Wewe unaenda wapi? Timu nzima inatakiwa uje huku, wewe uko wapi huko? Gabana mimi fikiri najibu. Mimi ndio viongozi wakanifuata kwamba bwana anakutania tu bwana. Ule kwenda wapi? Sasa bwana kaja na wanajeshi wale wataniua. Kaambia bwana kupigi bwana yule anakutania tu mzee, sasa tuchongea naye. Wakanikamata pale wale viongozi kama watatu wanne wakanirudisha huku. Akamwambia kumbe mwoga eh. Yule mzee ananiambia kumbe ujanja wako wote una lolote. Haya sasa pigana. Hawa hapo. Mimi nawatazama mnei kwa sababu hapa kaza mitama hapa nitalaza mbio hapa.
Pigana na watoto wezi hapo.
Mimi nafikiria kutoka mbio tu.
Pota. Sawa. Nimehodi mahojiano yangu nisome hizi message za wadau kwa kuwatendea haki tu, kwa sababu kwanza watu ambao wanatuma message ni watu wangu wa karibu ambao wana namba yangu wasiweki hapa.
Ndio.
Mustafa Hoza unamfahamu?
Defender yule.
Mlikuwa naye Kariakoo lini?
Yaani alikuwa naye ndio. Naye kado.
Asma mpe hi brother.
Kanikumbuka naye.
Haya.
Haya. Leo kazi.
Zuberi, kwa sisi vijana tulizaliwa 95 96 na kuendelea, tumekuta kati ya sifa kubwa Pondamali alikuwa akidaka mpira anarudisha kwa timu pinzani kisha anaudaka tena. Je, ni kweli? Oscar Ndonji wa Moshi. Bwana, sio kwa ukidaka mpira unaudaka tena, unarudisha tena, unaudaka tena. Ni kweli?
Hiyo ilikuwa kweli katika ligi niko na wavizia zingine. Mtu unamwangalia kaka vibaya, unachukua mpira unamgongesha kwenye ugoko. Sasa wewe hajui kama utamgongesha. Sema ingekuwa na ukwepa, ningekoma, ungechukua mtu mwingine ningepiga.
Ushakufanyia Mogera hivyo?
Mogera alikuwa sijamfanyia hivyo kwa sababu gani? Kwanza nilikuwa naogopa. Yeye alikuwa anaitwa Golden Boy na mimi bahati nzuri hajawahi nifunga. Mogera hajawahi kunifunga. Hasa nilikuwa nahofia kwa sababu yule jamaa yule, kwa sababu alikuwa ni mechi mpaka ikisha maja kufunga una bahati.
Huyu mwingine unaye anauliza mambo ya familia, ameoa sawa, nataka olewe wewe bwana, maswali, uliza maswali ya mpira bwana.
Mimi kuoa, mwambie mimi nilikuwa na ndoa 5. Nimeoa, nimeacha, nimeoa, nimeacha na ndoa hii ya 5. Naye mke. Mke naye.
Sawa. Kuna mtu anaitwa Ibrahim Chuma, naye ni mdau mzuri wa mpira hapa. Message nyingi zimekuja, nikiziendekeza hizi tutapotea. Maskati Mbaru kwa anasema
Maskati ya sigara au maskati gani?
hapana, mshikaji mmoja wa Mbagala.
Inasema hivi, Bin Zuberi, hiyo mechi ya Simba na African Sports ubingwa ulikuwa ni kati ya Simba na Coast. Simba anacheza na Sports Tanga, Coast na Yanga Dar es Salaam. Simba mpinzani wa Yanga, Coastal mpinzani wa Sports. Nasemekana Sports alimwachia Simba awe bingwa kuliko ubingwa. Ni kweli nishakumbuka. Hiyo mechi hiyo Yanga walikuwa radhi Coast awe bingwa sio Simba. Na nakumbuka sana Athmani Abdalla China yuko England.
Ndio.
Alipata penalti Yanga akaenda kupiga ni kama anampa kipa. Yanga anafungwa na Coast goli 2-1. Asa ile mechi ya kule Tanga, Yanga sisi Yanga amefungwa anashangilia huku.
Ndio.
Wajua kule Tanga biashara imeisha.
Ishaisha.
Kumbe na wenyewe Coast wana upinzani wao na Sports, na Sports anasema hivi kulikoni Coast awe bingwa bora awe Simba. Kwa undugu wa Simba na Yanga. Basi tunashukuru sana kwa message yako. Umeshakumbuka eh?
Nishaikumbuka.
Mlipigwa huku 2-1.
Ndio.
Nyinyi mmemwachia Coast, mmevunja mwiko wenu wa urafiki na Sports.
Ewa.
Kwa sababu na Sports na Coast wapinzani.
Ndio.
Nao Simba akasema wao sio mwaga ugali bwana.
Na
sisi kwa sababu sisi tuna mboga huku.
Kweli.
Sawa sawa.
Kweli.
Na hiyo ya Juma ya Victor Mkanwa, Juma alidaka mpira akiwa kainama, mpira ukiwa kati. Ule mpira ulikuwa kuna wakati mpira ulikuwa uko nyuma mgongoni ndio. Ulidaka ukaunochezea hivi ukaupiga kwa nyuma, kwa mbele kuja nyuma kwenye mgongo.
Tata juu.
Ulikuja mara moja ulipiga control zako zile za Kibrazil.
Sawa, yule akaupitia.
Sasa ulivyopiga ile ulienda mbele zaidi ukauvuta.
Ndio.
Ulivyovuta akawa amefika.
Amefika.
Ukata kosa ukudaka mpira ukataka kumpiga chenga wakati unaruhusiwa kudaka mpira.
Ndio.
Ukataka umpige chenga au kujua tu Victor Kefa Mkanwa.
Nimpige chenga. Akanyang'anya akafunga. Ndio. Hiyo kweli.
Sawa. Huyu ni brother wangu, mwalimu wangu katika taaluma.
Ndio.
Anasema huyu anaitwa Charles Hilary, msemaji wa Ikulu ya Zanzibar. Anasema atuhadithie kilichotokea Lagos hadi akapata nafasi ya kudaka badala ya Mambo Sasa.
Do.
Charles Hilary anauliza.
Kwa hivyo niongelee hiyo. Kwanza moja kupata chance kwa Mambo Sasa. So Mambo Sasa ndio alikuwa ndio kipa wa kwanza. Tuseme kwanza yeye mkongwe kuliko mimi. Na bahati nzuri katika hii qualify competition ya kwenda kule Lagos, nilidaka mechi nyingi na mimi hapo. Nilidaka
Na Zambia zote mbili.
Hata na Harambee zote mbili. Harambee tulipiga 3-1, tukapiga 5-0 hapa. Unaona, na Zambia tulifunga 1-0, wakati kuja nyumbani mtakula 4, tukatoka nao draw 1-1 ndio tuka qualify. Kwa hivyo chance ya kudaka mimi kule Mambo Sasa alifunga mechi ya kwanza tukafungwa na Nigeria. Wako nyumbani kwao wakatupiga 3-1. Mechi ya pili nikadaka mimi na Misri, tukafungwa 2-1. Mechi ya tatu sasa ilikuwa adake kipa mwingine, sababu kila kipa sasa adaka moja moja. Sasa kipa mwingine akasema sijui yeye anaumwa anaalisha. Sasa ikabidi
Kipa mwingine si Idi Pasi bwana.
Mpaka nimtaje jina kumbe mshikaji wangu.
Idi Pasi father.
Sasa bwana mimi sichezi mechi. Kisa unajua mechi ile kwa mpaka hata ikakataa kwa sababu gani? Sisi Nigeria ishatupiga 3-1. Wale Ivory Coast wametoka nao draw bila bila. Tena wako kwao pale akasema moto ule, alafu baadaye mimi niende nikauchezee. Akasema yeye kwamba anaumwa. Sasa Adolfu ndio alikuwa assistant captain. Akasema Ponde, hii mechi itabidi udake wewe. Nikamwambia hapana. Mambo Sasa ndio kwa sababu dakika mechi ya kwanza, mechi ya pili dakika mimi, yeye ndio arudie tena kwa sababu huyu sasa anaumwa.
Kwenye rotation.
Mambo akasema sikiza, hapa hatukuja kufanya shopping. Kila mtu acheze. Mimi sichezi mechi yote, baada ile shamaliza.
Na mambo mbabe.
Mbabe na akishasema kitu kashasema.
Kamaliza.
Sasa pale kipa kudaka hakuna.
Idi Pazi amekataa.
Kakataa. Adolfu ikabidi sasa anifate, Ponda, acha ujinga. Huyu ndio kipa kama unanyanyukia kijana, si unaona? Chance yenyewe kama hizo umezipata ndio mechi hizi. Cheza hizi. Unaona unajitengezea jina. Nikamwambia Adolfu, yale madude si umeona yote kutoka za Europe. Si hatuna hata mtu mmoja hapa Ulaya. Unaweza ukakaa vibaya ukafa 5, ukafa 4, si bado unatuaje airport pale? Watu wanakutazama wanakaa wewe unafungisha. Sikiliza, Adolfu ndo akanipa idea. Cheza ukiona umeshapigwa goli 2 jivunje.
Jivunje, kujivunja ndo maana yake yenyewe.
Kujivunja maana yake wewe umeumia afu unatoka.
Jivunje.
Jivunje. Ola, Ndio umeumia.
Sawa.
Nikamwambia yeye sasa bwana sikiza. Hii wewe ndio kwanza unanyanyukia. Sasa ukianza mambo kama hayo unaonekana Unajaribia.
Unaharibu.
Akanipa mwongo basi hamna neno, mwambie mwalimu Bendera ndo anamwambia basi haya. Kasemaje? Atacheza basi. Basi mechi mimi ndio kama man of the match. Mimi hata mimi sikujua. Pango la ile goma lile kwenda Mahmud nani nini Mohamed.
1-1.
Mohamed Salim yule sasa hivi yuko Uarabuni. Akapiga nyavu.
Thueni Ali.
Thueni.
Thueni Ali tena kufunga magoli yote Taifa Stars. Kila mechi alikuwa anafunga Thueni Ali.
Basi mbona?
Ushamkumbuka eh? Huyo Thuweni Ali huyo jamaa alipiga hat-trick kwenye ile mechi Simba, anampiga goli 5 Mufulira kule Zambia.
So namjua alikuwa wingi wa kushoto. Alikuwa Simba.
Ile Simba amefungwa 4 hapa, waenda kuliana 79 na Mufulira, anakufa 5 Mufulira, Thuweni gula kushoto.
Zambia. Ndio. Ndio.
Alikuwa anatumia mguu wa kushoto, alitoka Zanzibar ule.
Ndio. Ah, ndio alikuwa anacheza Simba. Alikuwa na mawe sana.
Yuko Thuwaiki huko Oman huko.
Oh, sasa hivi kawa raia kule.
Ni mtu wa kule, amekuwa shekhe na mnasajua na watu wa kule.
Ah, ndio najua.
Rafiki yake sana na Seif Sumri, bilionea anayemiliki timu ya Fanja.
Sawa sawa. Basi mechi ile ona tupiga moja mpaka half time sisi tunaongoza. Ukuja pumzika, tupiga kwenye vyumba. Tumekwenda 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 tumekwenda. Sasa ile mechi ilikuwa shughuli wa jamaa kushambulia kwao hawapiti moja kwa moja katikati. Piga ngoma ndio tupo kulia kulia, unapigwa cross kwenda ngambo ya pili. Watu wote tunahama kutoka upande wa pili ikasetiwa ndani. Setiwa ndani, narudi kutoka huku na kuja hapa nakutana kilipigwa yani kigongo. Bora mimi nikikamata nikakitia kwenye mapaja, miguu nikaweka chini, vikawa nimeshika kichwa mnei. Refari mimi sikuwa kama nani yangu.
Samani kidogo. Mifano leo hatutaki mambo ya kusimuliana, kesho wakatuambia uongo hapa kina Kunambi. Njoo hapa. Tukae vipi? Njoo kae hapa. Hapa hii eneo nzuri sana.
Bwana leo shughuli hapa.
Sasa hapo hapana tosha hapo, usiende mbali sana. Ehe, aishi ndo kidongo kidogo tu kama kidongo papo umekidaka baada ya kudaka.
Nimekamata nimekitia humu, miguu nikawa nimekuja hapa nimeshika hivi. Bora, lakini nimekaa magoti hakuona kwa sababu ilikuwa ule ukianguka hivi chini inakuwa iko hivi.
Kwa refa kuona ule mpira. Akasema mpira umekaa hivi Kama umefungwa hivi.
Sasa sasa mimi nifanya vile kwa sababu tu furaha, kwa sababu kukiona kile kimekuja nimekikamata nikakitia hapa chini kwa nimeshika hivi. Lengo langu sio kumconfuse referee. Mimi lengo langu nimefurahia kuupata ule mpira.
Kuta vile vile.
Referee yule akaona vipi hata unaona, yeye akasema tie, akasema weka kati.
Weka katikati.
Mimi nikachukua ule mpira nikatoa, unaona, naonyesha washabiki. Watu washangilia. Sasa referee akasema kumbe anao. Sasa kama hivi bwana, tafuta kadi ya njano. Kama if you repeat again, unaona, I sack you in the team. Na kutoka kwenye timu hii.
Kocha huyo.
Kocha kwanza mimi nimekasirika vile vile na nani na referee na akasema kwamba bwana nitakutoa nje.
Refarie.
You can go out.
If you repeat again, I'll sack you out.
I sack you out kuna leo balaa tupu leo.
Ishere tukaendelee bwana.
Asante bwana. Bwana.
Na huu mpira siutaki tena.
Bwana, tunajua mahususa.
Siutaki tena.
Haya.
Mpira wewe ukalia labda hiyo bwana.
Hapa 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 hivi hivi. Yeye ilikuwa mechi ya usiku. Sasa ile mechi baadaye walisawazisha 1-1.
Ndio ndio. Ndio.
Lakini ndio nilicheza vizuri sana ile mechi kuliko hata ile mechi yangu ya kwanza alifungwa 2-1.
Sawa sawa. Bwana, message ni nyingi sana, nikiziendekeza tutashindwa kuhojiana hapa.
Message za kumwaga.
Nashukuru sana kwa heshima. Najua Mikdadi Mahmud tuko pamoja. Legend mwingine ambaye wiki iliyopita alikuja alifurahisha na stori zetu za unajua bwana, na kumegea siri bwana. Mikdadi Mahmud Yanga alialia.
Ndio maana kumbe wale watu wagonjwa.
Sawa, kuna wakati mlicheza World Cup qualifying na Nigeria. Mlianzia hapa nyumbani. No. Mlianzia away Nigeria, mkatoa draw 1-1.
Draw. Wale walianguka wote chini, wakajua huko watakuwa watoki. Wakaja kutufunga 2 hapa, naikumbuka hiyo.
Sawa, ilikuwaje?
Ile mechi ilikuwa ngumu. Unajua tatizo la moja.
Kuna
Afadhali sasa hivi naona kama national team wa vijana wengi sasa hivi kutoka si kutoka nje.
Chukwu alikufunga wewe magoli mawili.
Kwa hapa.
Nigeria yule.
Lakini kule tutoka na draw wakaamini kwamba ukija huko watakuwa watoki. Lakini sasa sisi hapa tukazembea.
Mlizembea nini?
Tulizembea kwanza katika maandalizi yetu hayakukamilika. Hayakukamilika kwa sababu moja, mazoezi tulifanya tukakaa Afrikana.
Afrikana Hoteli.
Tukafanya mazoezi beach kule na kule. Mazoezi ya kawaida haya yalikuwa yameenea. Sasa ndonga alikuwa tulisahau. Ndonga tulisahau. Ndonga unazijua? Hujui? Ushirikina.
Mlisahau wapi? Mlisahau.
Mzee alinipa betri, mimi nikalisahau nini hoteli, nikarudi nikaenda uwanjani bila betri.
Sawa, hiyo sababu ya kwanza. Ya pili, kuna story iliwahi kutolewa, story kutolewa ilikuwa timu ilivyorudi kutoka Nigeria. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, Said El Maamry alikuwa mwenyekiti wa Fati wakati ule.
Ndiye alikuwa wafati.
Akaruhusu mechi ya fainali ya kombe la Fati ama la Jengo sijui ama la CCM iendelee baina ya Pani na Yanga. Sasa kipindi kile Kitwana Manara Popa amerudi Yanga.
Tenga yuko Pan Afrika. Kitana ameshakuwa mtu mzima, anachezea utu uzima, unajua ufaza na nini. Kwa akaruhusu wachezaji wa Taifa Stars mtoke mwende mkachezee Pani kwenye mechi ya upinzani ya Yanga na Pani.
Mimi niligoma hiyo.
Ile mechi mkafungwa Pani goli 1-0, goli la Kitana Manara, lakini ilibidi ampande kwenye goti la Tenga ambaye ndio sentafu tegemeo wa Taifa Stars.
Kampanda Tenga. Sana.
Sasa bado siku tatu mechi ya Nigeria, chipkizi ambaye hajawahi kucheza Taifa Stars hata mechi moja, Isiaka Hassani akapangwa acheze mkoba.
Ndio. Akashika pale.
Sasa kuna mtu anaitwa Chuku wa Nigeria, ilimwekechia cross pale pale alipokuwa Isaka Hassani, anaenda juu anaweka. Nasikia wewe ndo kaanza kumtania Isiaka, kwamba Isiaka Chuku huyo, mpaka leo jina lake Isaka Hassan Chuku.
Anaitwa Chuku. Hiyo kweli. Kwa sababu gani? Ola yule alitumia experience ya huyu, akaona huyu beki mgeni, kamzunguka akapiga heda, ndani. Sasa kila ukimwona Chuku, Chuku anakuja huyo. Naye akaitwa Hassan Chuku, Hassan Chuku.
Kwa Isaka Hassan Chuku, Isaka Hassan Chuku, afu ikampendeza kama la kwake.
Hassan Chuku.
Ni watu wabaya sana.
Mambo mpira wala.
Sawa sawa. Kuna mechi moja hiyo ambayo alikuwa amesimulia kocha wa nani wa FC Leopard ya kombe la SC kule Tanga. Mlishinda goli 1-0, anafunga Joseph Machela.
AICC. Machela.
Sasa ile mechi kuna tafrani ilitokea. Vurugu vurugu, Yanga mkarudi tena, Abedi Mziba aliumizwa kabisa akachanwa, mkaondoka uwanjani mkaenda mkavaa tena mkarudi, ama ilikuwaje?
Ndio.
Siku nyingi zimepita.
Ndio kwanza ile moja licha ya Abedi Mziba. Kwa sababu mechi ile Abedi Mziba ndio mwisho wake, licha kutaka kupasuka pa katika mwili wake aliumiaga na goti. Unaona?
Bwana ndio ile kwa mwanzo na mwisho wake.
Ile ndio mechi ilimuumiza goti ile.
Ndio.
Na mechi ile ile ndio Sure Boy alipigwa teke na beki mmoja wa Kenya akazimia. Akazimia. Mimi nikaona bwana hii haiwezekani. Nikaenda pale nikafungua zile kitabu changu cha karate cha zamani kile.
Sasa hapa ni Mikidadi Mahmud ambaye tuko naye. Sawa. Mikidadi anasema ile goli la Taifa Stars katika mechi na Ivory Coast, anasema alifunga Mohamed Salim, sio Thueni Ali. Lakini ukienda hadi kwenye rekodi za CAF anasema alifunga ni Thueni Ali magoli yote. Hapa itabidi tuliweke sawa hili jambo kwa sababu yeye alikuwa witness mtangazaji, wewe ulikuwa ni mchezaji. Wazungu walikosea, hawatujui. Umeona bwana, wazungu walikosea. Kwa tushike hii ya Mikdadi Mahmud kwamba goli alifunga Mohamed Salim, Thueni alifunga katika mechi nyingine, au unasemaje?
Haya, twende naye hiyo hiyo. Sawa. Hata hiyo saa twende na hiyo hiyo. Hiyo ya kwamba
Twende na hiyo sino, lakini hata umemtaja Mohamed Salim. Nafikiri hata Adofu nikimuuliza pia atasema hivyo hivyo.
Mohamed. Atasema hivyo hivyo. Kwa sababu
Nasubiri message kutoka kwa mchezaji yoyote wa Taifa Stars.
wa zamani.
Ngoja kwanza nimsikize Mikdadi Mahmud. Kaka, habari za asubuhi.
Nzuri.
Tuko hewani hapa katika kipindi cha Sports AM na Mensa Juma Pondamali.
Salama, habari yako?
Salama. Tunajaribu kuweka rekodi sawa hapa. Ukienda katika kumbukumbu za shirikisho la soka Afrika CAF inaonyesha magoli yote ya Taifa Stars mwaka 1980 kwenye final za Afrika yalifungwa na Thueni Ali. Lakini wewe ulikuwa mtangazaji wa Radio Tanzania ambaye ulikwenda kutangaza zile mechi. Hebu tuambie magoli matatu ya Taifa Stars ambayo ilipata moja katika kila mechi, ikifungwa 3-1 na Nigeria, 2-1 na Misri na 1-1 na Ivory Coast, yalifungwa na kina nani?
Ni Mohamed Salum.
Mohamed Salum katika mechi ipi?
Hiyo hiyo kosi nadhani. Ni Mohamed Salum.
Unadhani Mohamed Salum ama unadhani mechi na Ivory Coast?
Na hakika ilikuwa ni Mohamed Salum.
Mohamed Salum. Na mechi na Nigeria?
Na Mohamed Salum ajira Katuli alikuwa anacheza namba 9.
Namba 9.
Alikuwa na mchezaji wa explode na anacheza, alikuwa na ni mchezaji wa yani anaweza, ni mrefu alafu anaweza kupiga chenga na alikuwa mashuti makali sana. Yani anakueleza kitu kweli. Ni Mohamed Salum.
Sawa, na mechi yetu na Nigeria tunakufa 3-1. Goli letu alifunga nani?
Iliyo ya Nigeria sikumbuki zaidi, lakini na kosa kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu sana.
Sawa sawa. Nashukuru sana bwana.
Na ni kweli tu.
Nashukuru sana mzee, nikutakie siku njema.
Asante sana pia.
Brother Miki.
Mwambie Ponda bwana, mwambie Ponda atuonje.
Brother Miki.
Hey.
Niambie.
Safi na Ponda anatuonja mbavu bwana.
Sawa, bwana Ponda unavunja watu mbavu.
Watu wanacheka.
Bwana.
Watu wanacheka. Hapa kuna message ya Saidi Njuki.
Haya.
Huyu ni baba yake Balkisi Njuki, anasema Ponda atusaidie, ni golikipa gani anayemkosha katika ligi ya NBC kwa sasa na kwa nini anamkosha? Wakati tunajibu hilo swali mimi namtafuta Adolf kama nitampata tuwekee kumbukumbu samake. Mimi naamini alifunga Sueni Ali. Mjibu Njuki kwanza.
Mtafute haya.
Mjibu Njuki.
Ni mjibu katika makipa Tanzania.
Anakuambia kipa gani ambaye anakukuna kwa sasa hivi?
Unajua kuna kipa labda tuseme kama Manula ana rekodi nzuri, yani kama kuitangaza labda nchi yetu ya Tanzania. Lakini huyu goalkeeper wa Mali, huyu anadakia Yanga, mbona yeye labda sema ana rekodi labda ya kufunga goli chache. Yeye kwa hivyo utakuja kukuta kwamba yeye kutokana na defense yake na yeye mwenyewe anavyocheza kwamba anaonekana anajua sana kulisoma ile goli lake na jinsi madefense yake wanavyocheza, utakuta hata magoli yaliyofungwa magoli yanakuwa madogo. Kwa hivyo unaweza kukuta kwamba kipa katika ligi za ndani humu unaweza kukuta yule kipa wa Yanga ndio labda sengine anaonekana labda ndio kipa anaenda vizuri. Lakini kwa mimi ingekuwa kuchukua ukiondoa kipa wa Yanga bora basi utakuja kukuta kwamba Manula nampa nafasi ya juu kwa sababu naye labda ndio kipa yetu ndio namba 1 katika national team. Lakini kipa Yanga yeye kutokana na rekodi yao Yanga walivyo na defense wake na yeye jinsi alivyojua, kwanza anajua kucheza kwa miguu, alafu anajua sana nini kuhesabu zile namba kutoka hapa namba ya line namba 1 mpaka ya 18, anajua kucheza na 18 yake na mkali sana katika madefender. Kwa hivyo yeye anakuwa labda sengine ndo anakuwa anaenda vizuri sana katika haswa katika ligi hii. Lakini katika ukimuondoa yeye Manula ana mpinzani.
Sasa Aishi Manula tumekubaliana ndo goalkeeper the best.
Sana sana.
Sawa. Kuna mtu anaitwa Nathan Mpangala. Huyu ni mwanahabari mwenzetu.
Ndio.
Na kuna wakati alikuwa ni rais wa chama cha makatunisti. Sijui bado huko yupo huko. Naomba Pondamali anikumbushe Valangati alianzisha uwanja wa Majimaji baada ya kupigwa bao na Wile Kiango mwaka 82 au 86. Baada ya lile goli ulianzisha kititi kule Majimaji baada ya kufungwa na Wile Kiango.
Ndio, unajua mimi naishukuru kwanza FIFA. FIFA walikuja kugundua kile nilikuwa nachorusha ngumi mimi kwenye mipira, kumbe kilikuwa sahihi. Mimi nishafungiwa mara 5. Ni mchezaji pekee Tanzania alifungiwa mara nyingi kuliko mchezaji mwingine yote. Na ukiondoa miaka 5, nishafungiwa mwaka mmoja, miezi 6, miezi 3, nishafungiwa sana. Lakini kuna kitu kimoja mimi kilikuwa kinanikera, lakini kilikuwa ndani ya moyo wangu na akili zangu, lakini watu wengine walikuwa hawakioni. Zamani watu walikuwa wanaagana, bwana mimi namchukua, mimi nafunga, mimi namchukua. Mimi nikawa namuuliza referee, maana yake nini?
Kumchukua na kufunga maana yake nini?
Cross inakuwa inapigwa huku, mimi naangalia cross naruka nikadaka mpira. Kuna mtu anakuja kunipiga pushi na amka chini. Alafu mtu akipata chance anafunga. Sasa ndio ananichukua. Alafu mtu anafunga. Maana yake anani push na amka mpaka chini. Naambia referee sasa hii mieleka au mpira?
Huyu kanichukua, huyu kafunga.
Huyu ananichukua na anguka naye huku akafunga. Anasema mimi sikuja kutetea watu hapa. Mimi nikuja kutetea mpira. Sasa ndio kwa sababu situlia. Kila akisema hivi mimi ngumi tu referee kachachukua. Hiyo walikuja mpaka maaskari nikakamatwa nikatiwa mpaka ndani ya Land Rover. Watu wakatita, mwa bwana mwacheni mwacheni. Wale ile timu yangu mimi nachukua na Land Rover huko Songea, Songea. Naikumbuka. Ilikuwa mtiti.
Yuko Pan Afrika, uko Yanga?
Pale Afrika, pale Afrika.
Pan Afrika.
Basi sasa ni kwamba sasa mimi naambia sasa hii mpira ina gani? Hii ilikuwa zamani ni kama fashion vile. Kwamba ikipigwa cross keeper mtu mmoja aruka naye.
Mmoja anaruka na kipa.
Ukikosa watu wanafunga. Sasa nauliza sasa hii mieleka sielewi sasa mpira aina gani? Refa kwanza kwamba sio, sikiza, sio kazi yangu kuja kutetea wachezaji hapa.
Naona watandika marefa.
Sijacheza mpira. Lakini angalia sasa baada ya kukaa dunia inavyobadilika sasa hivi huwezi kipa ukampush. Yaani ukimpush foul. Sasa mimi niliona tangu nacheza ngaona hivi kama wananionea.
Bwana, najaribu kumtafuta Adolf bwana.
Apatikane?
Namba yake haipatikani. Adolf ndo angetumalizia huu utata.
Tena ingekuwa hakuwepo.
Mkwasa hakuwepo kwenye hii timu. Hakuwepo Mkwasa. Mkwasa hakuwepo, DT alianza 82. Unajua mseto mabingwa yani hapo ndo shida.
Tena hakuwepo.
Ningempata Adolf angetumalizia utata.
Simu yake haiti.
Sijaacha hapatikani kabisa. Kama yeye mwenyewe atafuata atatupigia simu.
Kama
Mtazamaji, ni kuahidi kwamba utata wa wafungaji wa magoli ya Taifa Stars katika fainali za AFCON mwaka 80 kama si leo basi tutaumaliza hata wiki ijayo. Nitawapata magwiji walikuwepo kwenye timu ukiondoa Pondamali watumalizie ubishi, manake Mikdadi Mahmud anakuambia alifunga Salim Mohamed Salim, lakini rekodi za kafu zinaonyesha kwamba mfungaji wa magoli yetu matatu alikuwa ni Thuwain Ali.
Mohamed Salim.
Sawa, tumalize malizie mahojiano yetu na muda umekimbia sana. Ponda, umecheza timu ya taifa kuanzia mwaka 70 hadi mwaka 90. Makipa wengi umecheza nao kipindi chote, na baada ya hapo umekuwa ukiendelea kuwaona, mmoja wapo ni Aishi Manula huyu. Sasa nataka unipe the list ya top 10 goalkeepers of all time wa Tanzania,
From
yani since the football begin here, yani makipa uliwahi kuwaona, nitajie top 10 yako.
Da.
If you are included, put yourself there. If you think you don't deserve, mweke anayestahili.
Kwanza katika top 10 ya magokipa wa Tanzania waliopita hapa.
Number one. Number one.
Namba 1 atakuwa ni Mahazi bin Jabiri, ndio kipa pekee yeye na Madudi Lunga walichaguliwa katika kombaini ya Afrika.
Mwaka 73.
Oh, mnikubali hiyo. Second goalkeeper anakuwa Mambo Sasa. Kwa sababu Mambo Sasa ndio goalkeeper mwaka 74 kwamba aliwagomea Hearts of Oak hapa, akaenda kuwagomea Waarabu kwao. Unaona? Mpaka penalti akafungwa, akachukua gloves zile wakachana chana na wakazirusha kwa washabiki. Kwa hivyo ndio makipa top katika, mimi nakumbuka katika enzi zangu hawa wawili walikuwa malejendari, alafu walikuwa wale sio makipa, walikuwa majini.
Top. Sawa, namba 3.
Okay, ukienda namba 3 katika makipa niliona mimi pale alikuwa Elias Michael, walikuwa wanamuita nyoka mweusi.
Nyoka mweusi.
Yule alikuwa
Yanga Afrika hiyo.
Yanga Afrika cross hizi.
Anaipeleka Yanga quarter final na Asante Kotoko.
Balaa lilikuwa kubwa hilo. Ufikiria draw za mara tatu mpaka inarushwa shilingi.
Addis Ababa.
Sasa makipa top mimi nahitaji hiyo mikongwe.
Namba 3. Bwana, hebu andika. Namba 1 Omar Mahazi bin Jabir. Namba 2 Athman Mambo Sasa.
Mambo sasa.
Sunderland yote hao. Namba 3 ndo nampata mtu wa Yanga, Elias Michael.
Wa Yanga.
Namba 4
Okay. Katika makipa wa zamani namba 4 anakuja
sio wa zamani, wa muda wote hadi leo.
mpaka leo.
Yaani kuanzia enzi hizo mpaka leo, yani mpaka leo, yani mpaka leo zama za Aishi Manula included. Kwa kina Mohamed wanaingia, kina Sahau hapo. Kama umekosea anza upya.
Hata huku sikosei.
1 mpaka 3 haibadiliki.
Mtu kachaguliwa kaenda kombaini ya Afrika, wewe masiala nini maazi, sikosei.
Uko ukosea.
Mambo sasa 74, Waarabu mpaka wanalia wanatafuta goli aliyofalingi. Hiyo sikosei.
Wakati wengine wakienda kwa Arabu wanapigwa 5.
Wanapiga 5. Fabazala wakaenda kule wanapigwa 5, yeye kakataza zote.
Haya. Namba 3 Elias Michael.
Elias nyoka mweusi.
Goalkeeper aliyepeleka Yanga robo finali mara 2 klabu bingwa Afrika 69 70.
Ona.
Namba 4.
Namba 4 walikuja wengine wakashaini akina Mohamed Mwameja.
Namba 4 Mwameja.
Mwameja.
Namba 5.
Namba 5 makipa wetu wa Tanzania. Ona.
Kumbuka nawe ni kipa ujue.
Mimi mwenyewe labda mimi nitakuwa namba 10.
Namba 5.
Ona. Namba 5 walikuja kina Kaseja hapa wameshaini nao kwa kipindi chao.
Namba 6.
Ona. Namba 6 makipa Tanzania Steven Nemesi. Ona ameshaini.
Namba 7.
Ona. Namba 7 katika makipa walikuwa wamepita katika nchi yetu. Ona. Bwana mimi wataniua wa makipa wa Tanzania. Ngoja namba 7 kipa gani alifanya hapa akashaini? Ngoja baki wengine mpaka ni feel kidogo. Mimi niko namba 10, mimi namba 10. Tuko namba 7. Namba 7 kipa wa Tanzania. Sau Kambi alikuwepo.
Nsau Kambi. Namba 8.
Namba 8 pale, ngoja kwanza makipa wa Tanzania waliofanya vizuri. Ngoja.
Yule mlikuwa naye AFCON.
Kipa ngoja.
Mlikuwa naye AFCON yule hayumo.
Nani?
Kuna kipa ambaye alikataa kudaka mechi.
Nani? Idipazi. Ndio, na Idipazi lazima awemo humo.
Namba 8. Namba 9 Faza.
Alikuwa anaitwa Faza ule. Tena. Namba 9 kipa alikuwa kutoka Coast Union Tanga.
Mpaka leo yani Coastal Union Tanga.
Tanga.
Nani huyo? Hamis Makene.
Alikuwa Hamisi Makene. Alikuwa
Alikuwa anadaka na Mwameja? Hamis Makene.
Hamisi Makene. Hamisi Makene.
Hao najua mikipa ile migwiji gwiji na mpaka sasa hivi. Nani unani tumemtaja nani?
Nani?
Ukipa wa Simba sasa hivi.
Manula. Hapana.
Ayuma yumo bwana Manula atakuwaje asiwemo?
Namba 9 kwa Manula. Of course, Manula
Manula atakuwaje asiwemo? Hapa nimepita tu wasikilizaji mnisamee. Manula yumo. Da.
alafu namba 10 kwa 9. Bwana ilisti bwana, hebu nani alikuwa anaandika?
Manula afu mimi ndio niko chini yake hapa.
Bwana. Nani alikuwa anaandika?
Da, Manula siwemo. Nilipitiwa tu mnisamee da.
Habari? Wa alaikum salam. Nani anaongea? Mohamed Adolf Richard.
Adolf Richard. Huyo.
Huyo.
Captain.
Captain. Salama. Sasa hebu tukupigie sisi hatukusikii vizuri.
Ila wewe bwege.
Aya. Unamchana tena. Tukatafuta mwenyewe.
Captain wangu huyu.
Huyo Osman Kaza weza Mkandawile hayumo.
Ana rekodi za nini kwa zilikuwa top sana.
0 6 5 8 6 5 8 0 6 5 8 8 9 8 7 8 9 8 7 8 8.
Wewe nataka kumsahau Manula. Mimi nikuonekana chizi mimi. Manula yuko top kabisa katika nchi yetu afu namsahau vipi? Baba nipitiwa kweli kweli yani. Da.
Mimi nikwambia Adolf kabadilisha namba. Adolf ni kubadilisha namba bwana huyu.
Namba yake nyingine hiyo.
0658 8987 88. Hii mimi nilikuwa sina.
Tukimaliza kipindi na mimi utanipa nitaandika pale. Sina namba yake.
Salamu alaikum Captain.
Halo?
Naam Captain.
Da kweli. Hii ina nguvu.
Habari yako?
Salama, tunashukuru tuko pamoja nawe sasa, tumekutafuta sana.
Haya, mimi simu yangu ilikuwa nahitaji, ilikuwa haina chaji.
Simuona bwana. Sasa Adolf we. Niko na DJ Suma hapa, Juma Pondamali Mesa.
Gentleman, I'm alone.
Mwanao mwenyewe huyo. Kulikuwa kuna ama ubishi ama utofauti wa kutaka kujua magoli ya Taifa Stars katika fainali za Afrika mwaka 80 wafungaji ni kina nani? Tunakufa 3-1 kwa Nigeria. Nani alifunga goli la Tanzania?
Mohamed Salim.
Mohamed Salim. Tunakufa 2-1 kwa Misri. Nani alifunga goli la Tanzania?
Feniali Mohamed Salim.
Thueni Ali.
Mohamed Salim.
Tulifungwa sisi 2-1.
Mmoja ya tulifungwa sisi ni Suweni.
Thueni ndo alifunga
Na Misri.
mechi na Misri. Na kwenye sare ya 1-1 na Ivory Coast, goli letu alifunga nani?
Ndio. Mohamed Salim.
Kwa Mohamed Salim alifunga magoli mawili kwenye mechi dhidi ya Nigeria na kwenye mechi dhidi ya Ivory Coast, na bao letu kwenye mechi dhidi ya Misri alifunga Thueni Ali.
Yeah. Ndio.
Captain, nakushukuru sana bwana.
Captain ye.
Haya bwana, uko na huyo bwana?
Niko naye huyu bwana.
Captain ye.
Anasemaje yeye huyo hapa?
Yeye anasema Pan Afrika ilishuka daraja kwa sababu alikiuka masharti ya mtaalamu kule Zanzibar. Baada ya kushua kombe aliwaambia kombe mliache Zanzibar, nyinyi mkasafiri nalo.
Muongee naye. Usicheke sasa, jibu.
Kacheka.
Unaumwa nini?
Yaani kama kucheka wenyewe.
Akatae kama mganga akusema hivyo.
Bwana Pondo, unajua sasa hivi saa ngapi rafiki yangu? Saa 3:30.
Yaani saa imezidi.
Muda ni saa nzima na nusu tumekaa.
Sasa hapo ndo kwanza yani
Unajua kuna kuwafurahisha watu, afu baadaye unakuwa unawaboa. Sasa sisi tusiwaboe ndugu yangu.
unawaboa.
Tukijaliwa siku nyingine inshallah.
Sasa mbona muziki yangu hamkunipigia?
Sawa. Muziki eh? Sawa. Bwana tuongee ngoma kwanza ya tunawaga watu na ngoma ya Mama Samia. Bwana Pondamali pamoja na kwamba ni mchezaji lakini yeye pia ni mwanamuziki.
Asante Mama Samia. Nimekuja na ngoma yangu. Niko kwenye Singeli.
Sawa, ameimba singeli ya kumpongeza Mama Samia Suluhu.
Mama Samia.
Sikia ngoma.
Mama ipo kazini eh?
Cheza basi.
Waambie hao waeleze.
Asante Mama Samia, mipango ni majaliwa, sisi wote tunakuombea, makanisani, misikitini pia, maliza palipobakia.
Maliza palipobakia hapo. Mama nipe kazi.
Tanzania inazizima katika hili bara zima, sisi tunakupa hongera, tena kupa hongera sana kwa kazi unavyopambana
Hii seli inaitwa Ngedere anataka kula mahindi, sasa ng'ombe mwenye shamba yuko wapi anachungulia, rudi nyuma. Rudi nyuma kidogo.
Mchezo hapa.
Wananchi wote wanakuamini,
Video umeshafanya?
kwa mjini na vijijini,
Bado. Nategemea hivi karibuni hata wiki mbili nafika.
wanainamisha vichwa chini, wanakusikiliza kwa makini.
Raha ya singeli sio ngoma ya kukata viuno.
Mama anasema nini?
Yaani unacheza kukata kama vile unafunga safari afu unarudi nyuma, umesahau kitu, umechukua kitu afu umerudi.
Mama anasema nini?
Utakuondoka lakini unarudi nyuma. Singeli bwana haina matatizo.
Ukinizingua nitakuzingua, ukinizingua
Ah, no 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 no.
wewe ndiye mama, kuwa mkali kuliko jana. Sisi wote tutaungana, watu wote miguu sawa, hatutaki sisi kupagawa, watu wote miguu sawa, hatutaki sisi kupagawa. Aise.
Naam, baada ya kuachana na Juma Nasoro Pondamali, mlinda mlango alikuwa na vituko vingi wakati wake. Nadhani baadhi umeviona mwenyewe hapa. Sasa hivi ametoa ngoma ya kumuimba rais wa kwanza wa kike wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu. Hiyo ngoma ni ya Mchiriku. Ndani yake humo kuna sehemu anaongea live na mama, mama nipe kazi, mimi niko mtaani sina kazi. Ukosha wa makipa Yanga nishamwagwa, mama nipe kazi. Umeona bwana, kwa Mama Samia ameombwa kazi live na Juma Nasoro Pondamali. Juzi tulisikia waziri wa michezo Mohamed Mchengerwa anasema maafisa utamaduni watafundishwa utaalamu wa kusaka vipaji, lakini kuna watu tayari wanao utaalamu wa kusaka vipaji na hawana kazi. Sawa. Nianze awamu nyingine ya Sports AM kuhabarisha yale ambao nayo kwenye meza yangu, nikianza na ndondi ama masumbwi kumhusu Twaha Kiduku au Kiduku. Bondia Mtanzania Twaha Kasim Rubaha jana Usiku wa kuamkia leo amefanikiwa kutetea mkanda wake wa Afrika wa ABU baada ya ABU uzito wa Super Middle baada ya ushindi wa point za majaji wote katika ukumbi wa Tanzanite Hall mjini Morogoro dhidi ya Mkongo anaitwa Alexander Kabangu. Hebu tuangalie mambo alivyokuwa hapo.
Kwa ajili ya Twaha
Naweza nikasema Twaha Kiduku atafungua njia katika hili, kwa sababu boxing sasa hivi kupitia Azam TV tutapata riski nyingi, naweza nikasema hivyo kwa kifupi, amefungua njia na sisi wengine inshallah tutafika.
kabisa
Lakini ukiangalia Twaha Kiduku pambano lake lililopita na bondia mtaalamu Abdalla Pazi, na leo kuna utofauti mkubwa.
sana, tofauti kabisa.
Kiduku amekuja kivingine kabisa. Yaani mimi binafsi nimeenjoy, naona kabisa footwork yake iko vizuri, ametulia, ana dance nzuri, ana bobbing, anafuata, anatembea, anajibu, anashambulia, yuko makini muda wote.
Hii inazidi kuthibitisha kwa nini Twaha Kiduku amekuwa na mashabiki wengi na kwa nini anahesabika ni bondia bora kwa sasa hapa nyumbani Tanzania, katika kundi la mabondia ambao wapo katika uzito wake, na kiukweli kabisa hii inatia raha.
Naam. Naam, naam, naam.
Tunatoka kumwona Twaha Kiduku, tutakuja kumwona Mfaume, na wakati huo akiwa amenyoa dread zake Ibrahim Class tutamuona
Yeah. Kabisa.
Naam.
akiwa amerudi katika pambano. Ni takriban sekunde 5 kabla ya pambano kuisha. Alex Kabangu, pambano limekwisha. Angalia mabondia wanavyoonyesha furaha, angalia ule upinzani, maneno yaliyosemwa yote yamekwisha, na Alex Kabangu anapanda kushukuru, anaongea na watu, anashukuru, anasema asante sana, anasema asante sana. Kila mmoja anazungumza cha kwake, kila mmoja anasema kwamba nimefanya haya, lakini Twaha Rubaha Kiduku hana maneno mengi, na hamna ambaye ana swali mpaka hivi sasa kwamba majaji wana kazi gani.
Naam. Yes.
Sidhani kama majaji wana kazi kubwa sana, Aiden.
Of course, sidhani kama kazi ni kubwa sana kiasi hicho kwa sababu ilikuwa ni fight ambayo kwangu mimi nadhani kwa kiasi kikubwa sana Twaha alifanikiwa kudominate fight kwa kiasi kikubwa sana, alifanikiwa kudictate kila aina ya tendo kwenye hii fight. Amefanya offensive moves nyingi zaidi kuliko idadi ya matendo ya kushambulia ambayo mpinzani wake Alex Kabangu aliyafanya. So kwangu mimi nadhani Twaha amefanya kile ambacho wengi tulitarajia, ingawa hakushinda kwa namna ambayo wengi walitaka, kwa maana ya kuona fight inaishia njiani, lakini alibox vizuri sana. Muda mwingi alijaribu kumweka mbali mpinzani wake akiscore zaidi kwa jab na straight punches, na kwangu mimi imekuwa ni fight ambayo ame deserve kiukweli sana kulinganisha na opponent wake Alex Kabangu ambaye
Na nilikuwa nazungumza hapa ingawa tulikuwa pembeni, Pendo Njau kwa mara nyingine anastahili pongezi kubwa sana kwa kuweza kulicontrol ili
Sana
naam.
pambano, kuwa mkali na kuweza kushusha tempa za mabondia na kuwaweka katika mchezo Mfaume.
sana sana
Lakini kubwa yote ni
kabisa kabisa, anastahili pongezi kubwa sana